Tumesema kwa sababu huu ni msimu wa mapinduzi kwa hakika. Leo tarehe 10, kesho tarehe 12 na kesho ni Jumamosi tarehe 11, ndio mkesha, ndio Jumamosi hasa ilivyokuwa tarehe 11 Januari, usiku wake ndipo mapinduzi yalipofanyika. Nadhani imesadifu kwamba mwaka huu na mwaka 964 siku zake zinakwenda sambamba mpaka saa hizi, kwamba ilikuwa tarehe 11 Jumamosi usiku kufanyika fete na mapinduzi yakafanyika usiku huo kuamkia 12 na 12 nzima ile ikawa ni wakati wa vishindo, na hatimaye jioni yake ikawa tayari serikali ishaporomoka rasmi. Hata kabla hapo ilikuwa ishaporomoka rasmi, na mapinduzi yanayoitwa mapinduzi yakawa yashafanyika. Hasa kitabu ambacho tunakisoma leo, Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, Zanzibar na Mapinduzi ya Afrabia, ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi Harith Ghassany na kilichapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2010, miaka 14 iliyopita, chapishwa nchini Marekani. Nakala ambayo tunayo ni chapisho lake la mwanzo kabisa la mwaka 2010, na mbali ya maelezo ya awali yale ya hakimiliki pamoja na uchapishaji na kadha wa kadha, kuna maneno yanaandika, wamenukuu aya mbili, moja kutoka Biblia, nyingine kutoka Qur'ani. Kutoka Biblia ni Yohana 8:32 inasema, na mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. Na kwenye Qur'ani 17:80 nasema, e Mola wangu nipitishe kunako mlango wa ukweli na heshima, na nitue kupitia mlango wa ukweli na heshima, na unipe nguvu kutoka kwako zenye ushindi zinisaidie. Ukurasa unaofuatia inaanza na picha ya Maalim Seif Sharif Hamad marehemu akipeana mkono na Rais Amani Karume. Upande mkono kulia tunamwona Ismail Jussa akiwa ni msaidizi wa Maalim Seif siku hizo, na chini yake inasema ujasiri mkubwa wa uongozi hufanywa na viongozi wenye kusukumwa na fikra zenye kuunga mkono na nguvu na hisia za umoja wa kijamii katika kilele kipya cha kihistoria. Historia mpya ya kiutawala ilianza katika nchi ya Zanzibar na shujaa mwenye dhamana ya uongozi wa utawala Rais Amani Abeid Karume alipokutana na shujaa Maalim Seif Sharif Hamad Ikulu ya Zanzibar tarehe 5 Novemba 2009. Ndio maelezo ya picha hiyo, picha kutoka kwenye mtandao. Tabaruku kwa wananchi wote wa Zanzibar, kwa Wazanzibari na marafiki wa Zanzibar popote pale walipo duniani, ili watoke katika kiza totoro cha upotoshaji wa historia ya mapinduzi ya Zanzibar, mojawapo ya matukio makubwa kutendeka katika nchi yao Afrika Mashariki na Kati, na kusudi waelekee kwenye mwangaza wa kudumu utakaoimarisha na kuyang'arisha maridhiano yao na kufungua kitabu kipya cha kujijua na kujitambua. Kwa Alhaji Rais Amani Abeid Karume, kutokana na hekima, busara na ustahamilivu wa kibinadamu na wa kisiasa anauonyesha kwenye medani za utawala wa leo wa Zanzibar, kuanzia kuto kuchukua hatua ya kuyarejesha yaliyopita hadi kifo cha baba yake aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar baada ya mapinduzi, na kwa kujitahidi kwake kupatanisha kambi zilizofarakana kwa nusu karne, ni ushahidi unaotosha wa dhamira ya kuelekea kwenye Zanzibar mpya inayotamaniwa na kila mwananchi wake na kila mpenda amani duniani. Ni majuzi tu ambapo katika historia ya nchi ya Zanzibar, Alhaj Rais Amani Abeid Karume na Alhaj Maalim Seif Sharif Hamad wameitekeleza ahadi walioitoa mbele ya ulimwengu ya kuyaweka maslahi ya nchi na utaifa wa Zanzibar mbele kuliko utashi wa kisiasa. Ahadi hiyo imepata baraka kamili za Baraza la Wawakilishi kutafuta suluhu ya kudumu itakayoungwa mkono na nguvu za wananchi wote ili kumaliza mpasuko na mnaso wa kisiasa wa Zanzibar. Kwa ajili ya ndugu zetu waliokuwa Tanganyika, hivi leo Tanzania bara, ili kiwafungue minyonyoro ya utumwa wa nafsi iliyofanya waone ndugu zao wa Zanzibar kuwa ni mahasimu wao wanaopaswa kuendelea kudhibitiwa kwa nguvu zote. Hii leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete imepata rais ambaye anapopata nafasi hupenda kukumbusha namna viongozi wa Kizanzibari walivyompalilia, na leo hii ni mmoja kati ya marais vijana wenye utawala mzuri na umaarufu barani Afrika. Furaha yangu ilifikia kilele pale Rais Kikwete alipoizuru Pennsylvania Avenue 1600 Washington DC kama rais wa Kiafrika wa kwanza kuonana na Rais Barack Obama Marekani, ambaye mwenyewe ana asili ya jirani zetu wa Kenya. Inafahamika kwa babu yake Rais Obama amewahi kuishi Zanzibar Na kusoma elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa ajili ya Wazanzibari na Watanganyika kwa ujumla wao, ili kitabu hichi kiwawezeshe kuzibadilisha nafsi zao, waweze kuona fursa za mapenzi na neema zilizopo kwao wao na kwa ndugu zao na majirani zao wa jadi, na kisha wafanye kazi kwa pamoja katika kujenga muungano mpya na uhusiano mkongwe baina ya Waafrika na Waarabu kwa maana ya Afrabia utakaosimama juu ya ukweli na hivyo kuimaliza kabisa mitikisiko na misukosuko ya muda mrefu. Sina jingine la kuwatunikia Watanzania Wazanzibari, Watanzania wa bara, wa Omani na Watanzania wa Afrika na Waarabu wa Afrabia isipokuwa kitabu hiki ambacho ni tunda la fursa nyingi za elimu ya bure ya msingi na ya sekondari niliyotunukiwa dola ya Zanzibar pamoja na fursa za elimu ya juu nilizotunukiwa na dola ya Oman. Namshukuru Mungu muweza kwa wema na ukarimu ninaotunukiwa katika maisha yangu na aila yangu na kufaidika nao kutoka serikali ya Sultan Qaboos bin Said Al Said, kiongozi ambaye anautambua na kuuheshimu wajibu wa Oman na tarehe zetu kwa Zanzibar. Sultan Qaboos bin Said Al Said anasifika duniani kwa kujitenga na mizozano na kwa siasa yake ya urafiki na kila nchi, na amekuwa tegemeo la kimataifa katika jitihada za kuleta mapatano ya kudumu katika migogoro mikubwa ya kimataifa na kwa kulinda amani duniani. Kwa unyenyekevu mkubwa na uomba uongozi na viongozi wetu adhimu wa pande mbili za Muungano na za uhusiano mkongwe baina ya Waafrika na Waarabu Afrabia, hadi raia kwa jumla, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, vijana wa leo hadi taifa letu la kesho, mkipokea kitabu chenu hiki kama ni kielelezo cha uzito wa nchi adhimu tuipendayo kwa dhati ya Zanzibar. Kwa wote hao na kwa yote hayo na tabaruku. Nawaomba tusome kwa pamoja kutoka historia ya Zanzibar ya nusu karne iliyopita juu ya umuhimu wa kuishi na kuongeza mapenzi baina ya watu wa Tanzania Zanzibar, Tanzania bara, Oman na Khalij na Afrika Mashariki na Kati. Muhimu katika kufanikiwa katika kheri ni kujipa nguvu za kuweza kutazama mbele na kusamehe juu ya kuwepo uwezo wa kulipa kisasi. Tusiuachie uchungu wa mitihani iliyotukumba kuzigeuza shingo zetu kuangalia nyuma tulikotoka. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hivyo ndivyo ambavyo inasema Tabaruk. Baada ya yaliyomo katika sura ya 11 ya Kirumi, hii imeitwa Kutanabahisha. Fikira na maelezo yaliyomo ndani ya kitabu hiki hazina uhusiano wa aina yoyote ile na serikali, misimamo au sera za vyama vya siasa. Ni kitabu chenye kukusanya simulizi za wazee zenye kuungwa mkono na ushahidi kutoka nyaraka za kimataifa wenye kuufunua upotoshaji na kuukomboa utumwa wa kiakili ambao umekuwa ukitumika kwa nusu karne nzima kuipumbazisha na kuinyima usingizi na utulivu Zanzibar na Tanganyika, kwa maana ya Tanzania. Kudhihirika kwa elimu iliyofichwa huenda ikawa sababu ya kuwaingiza wengi kati ya wasomaji katika harakati mpya na kubwa zaidi katika historia na siasa kuelekea kunako elimu na maadili, na kutoka kwenye nafsi iliyotupwa gizani kuelekea kunako nafsi iliyo huru itakayoongeza nuru na utulivu Afrika Mashariki na Kati. Si lengo la kitabu kukusanya yote yenye kujulikana au yasiyojulikana kuhusu mapinduzi ya Zanzibar ya 1964 na kuusimamisha ukweli halisi wa tukio hilo. Kufanya hivyo itakuwa ni sawa na kuusimamisha ukweli mpaka atakapotokea mtafiti mwingine atakayekusanya taarifa nyingi zaidi na kutunga ukweli halisi mpya mwingine wa mapinduzi. Yaliyomo ndani ya kitabu hichi ni asilimia ndogo sana ya yale ambayo yanaweza kutolewa kuhusu mapinduzi ya Zanzibar na muungano wa Tanganyika ndani ya wakati tulionao. Lengo la kitabu ni kukusanya maelezo na tafsiri mbalimbali za mapinduzi ya Zanzibar na vipi yanavyotumika hii leo kwa kufahamu au kwa kutokufahamu katika kuinyima Zanzibar na Tanganyika milango na madirisha ya kutoka ndani ya mnaso ambao unaonekana kuhatarisha mustakbali wa nyumba ya Tanzania. Kwa hivyo, na kwa upande muhimu, maudhui ya kitabu hiki si upotoshaji wa historia ya mapinduzi ya 964, bali vipi upotoshaji wa historia hiyo unavyotumika ndani ya mkwamo wa wakati tulionao hivi sasa, na vipi maelezo na tafsiri mpya ya tukio hilo itaweza kutusaidia kutuongoza nje ya matatizo ya muungano baina ya Zanzibar na Tanganyika. Mtazamo wa kitabu hiki ni tofauti na mitazamo ya maandishi mengi sana yaliyoandikwa kabla kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Msomaji hatojikuta amenasishwa ndani ya mtego wa gurudumu la historia lenye kuiweka mbele na kuisukuma biashara ya utumwa kama ndiyo sababu kuu ya mapinduzi ya Zanzibar. Lengo ni ya kupiga tochi mapinduzi ya Zanzibar ndani ya pango la upotoshaji kwa kuizingatia mipango na sababu halisi za mapinduzi Badala ya kuzidhoofisha nguvu za akili za wasomaji kwa kuwapumbaza kwa visingizio na ubunifu wa sababu za mapinduzi. Ni vyema msomaji akayaweka kando mifuniko ya macho ya historia kabla ya mapinduzi na kujaribu kuyafahamu mapinduzi kwa mujibu wa mazingira na vikomo vyake wenyewe. Ni kweli kuwa historia ya kabla ya mapinduzi itakuwa ina mchango fulani, lakini tathmini hiyo ni ya kuja baada ya kukusanya maalumati na tafsiri sahihi kutoka kwa wahusika sahihi wa mapinduzi hayo. Kwa kifupi na kwa kukariri, msomaji anatakiwa auweke kando uzoefu wenye kuihusisha biashara ovu ya utumwa na matabaka ya kiuchumi kama ni bashraf ya taarab ya mapinduzi ya Zanzibar. Maelezo yasiyokuwa na uthibitisho wa kiutafiti na yenye kuongozwa na chuki dhidi ya watu fulani na wenye kufuata dini fulani huwa yamesimama juu ya msingi wa nadharia ya uchokozi ambayo lengo na udhaifu wake mkubwa ni kuvidharau vitendo vya wahusika halisi wa mapinduzi ambao wanatoka kunako dini zote. Lengo la kitabu ni ushindi dhidi ya ukataaji wa kuyafahamu mapinduzi kwa mujibu wa vitendo na sababu halisi za tukio lenyewe. Kila taifa lina fitna yake na fitna ya dola Zanzibar ni utumwa. Fitna hizo ambazo wahubiri wake wa kanisa Anglikana la Mkunazini, wanasiasa wa Kiislamu wa jeshi na vikosi vya Zanzibar au majumba ya makumbusho ya kitaifa yaliyopo Dar es Salaam au Bagamoyo huwa haziichafulii tu jina zuri la Zanzibar peke yake, bali zaidi huichafulia jina la dini aliyokuja nayo Kristo Isa, kwa maana ya Yesu mtoto wa Bi Mariam na Mtume Muhammad, sala salamu za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote. Wahubiri hao wanakunywa maji kutoka kisima cha fitna na ufisadi ambacho hakikaukwi na sauti isiyosita yenye kusema kuwa Waarabu wameleta vitu viwili vibaya Afrika: Uislamu na utumwa. Chimbuko la fitina hizo kwanza lilitoka nchi za Ulaya na zinatokana na mrengo maalum wenye chuki dhidi ya Uislamu na sio ule ambao unaitambua na kuheshimu dini hiyo ambapo upo lakini sio wenye kujulikana na kupendwa na vyombo vya habari na wasomi. Mfano mzuri ni ule wenye kuupa utumwa wa Afrika Magharibi jina la bahari ya Atlantiki na ukajulikana kote duniani kwa jina la Atlantic Slave Trade, yaani utumwa wa bahari ya Atlantiki na sio utumwa wa wazungu wa Kristo. Kinyume chake, utumwa wa Afrika Mashariki haukupewa jina la Indian Ocean Slave Trade, utumwa wa bahari ya Hindi, na badala yake na mara nyingi hubatizwa jina la utumwa wa Waarabu au utumwa wa Waislamu. Fitina ya utumwa juu ya nchi ya Zanzibar si jambo ambalo linahusishwa na dola ya Zanzibar iliyopinduliwa tarehe 12 Januari 64 peke yake. Fitina ya utumwa ni moja kati ya visingizio vya ukoloni wa mtawala mweusi kutoka Tanganyika kuiondolea Zanzibar kiti chake Umoja wa Mataifa na bega la kulilia duniani. Na si kweli kuwa kiundani suala la utumwa wa Uislamu au utumwa wa Waarabu ni suala linalotokana na dini ya Ukristo au ujumbe wa Mtume Isa mtoto wa Bibi Mariam. Ukristo na Uislamu wa Bwana Isa na Muhammad unasingiziwa na unatupiwa lawama chafu kutokana na vitendo vya watu wenye chuki binafsi na wenye kuupenda utukufu wa kidunia. Suala la utumwa wa Waarabu Waislamu limebuniwa na kuvikwa guo la Ukristo na watu ambao lengo lao hasa ni kulinda maslahi yao ya kiuchumi na ya kisiasa kwa kuwafitinisha Waafrika Waislamu na Waafrika Wakristo. Lengo lao jingine ni kuhalalisha unyama waliowafanyia Waafrika, kujifanya kuwa wao ndio wakombozi wa Waafrika na wapingaji wakubwa wa utumwa ambao wao au mabwana zao walikuwa ndio washiriki wakuu na makatili wakubwa. Kwa wale ambao wako tayari kujihangaisha na kulifahamu suala la utumwa, watafahamu kuwa kuingia kwa mapinduzi ya viwanda ama Industrial Revolution, utumwa ulikuwa hauna tena faida ulimwenguni kwa sababu ya mfumo mpya wa kibepari ambao ukitegemea malipo bila ya kuwalisha au kuwahudumia watumwa. Wazungu hawakuusitisha utumwa duniani kwa sababu waliwapenda sana Waafrika. Katika kuusitiri ubaya wao na kuendeleza maslahi yao ya kiuchumi, wakaufanya utumwa wa Afrika Mashariki kuwa ni suala la kurusha nambari yoyote ile ya idadi ya Waafrika waliotiwa utumwani, almuradi tu ipatikane idadi kubwa ya biashara ya utumwa wa Waislamu, waufunike ubaya wao na waendelee na maslahi mapya ya kiuchumi. Ilikuwa ni njia ya kuwaondolea wahusika hasa wa biashara hiyo hisia ya uovu waliowafanyia mamilioni ya Waafrika ambao ushahidi wa kizazi chao na maovu waliowafanyia ni jambo ambalo lina ushahidi mzito na wala si wa kubuni. Ili kuugubika uovu wao, wamejifanya kuwa wao ndio watetezi wakubwa wa Kristo na kuwatupia Waislamu mzigo wa lawama na fitina za chuki ambazo athari zake ni mauaji ya halaiki na mateso makubwa na maovu zaidi hata kuliko yale waliokusudia kumtendea Kristo. Kwa nini Ikawa hivyo wakati Ukristo ulianza miaka 600 kabla ya Uislamu na wakati Qur'ani ina aya nyingi sana ambazo zinawaamrisha waumini wa Uislamu kuwakomboa watumwa. Kwa nini wafuasi wa dini ya Mtume Isa na Mtume Muhammad wafitinishwe wakati ujumbe wao ni kutoka kwa Mungu mmoja na si ujumbe wa wafuasi wa dini fulani dhidi ya wafuasi wa dini nyingine? Hili wasomaji wa Kiislamu na Wakristo wanatakiwa walizingatie sana, wasije wakaingizwa na wakaingia ndani ya mtego wa kuendelea kuchukiana. Mapinduzi ya Zanzibar yalipangwa na kufanywa na Wakristo na Waislamu waliotekwa akili na propaganda chafu iliyokilenga chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP kwamba ni chama cha Waarabu wenye kutaka kurudisha utumwa Zanzibar. Chama cha ZNP kilichukiwa na kuwatisha Waingereza kwa sababu kilikuwa kikisema wazi kwa mkoloni Afrika Mashariki aliingia kupitia Zanzibar na atatoka kupitia Zanzibar na Uislamu utaruka kuingia Afrika Mashariki na Kati kupitia Zanzibar. Kitabu hiki hakina nia ya kukisaidia au kukiharibia chama chochote kile cha kisiasa, kwa sababu mwandishi haungi mkono chama chochote cha siasa au wanasiasa wasiotaka kuutizama na kuongozwa na ukweli. Hichi ni kitabu cha wenye kuomba kuongozwa na ukweli utakaoilinda heshima ya Zanzibar na ya Tanganyika, yaani Tanzania, bila ya lengo la kupata mavuno binafsi ya kisiasa. Kwa hiyo si lengo la kitabu hiki kuwaharibia wazalendo waaminifu wa Chama cha Mapinduzi CCM au Chama cha Wananchi CUF au vyama vingine vya kisiasa ambao wameshatambua kuwa Zanzibar imeingizwa ndani ya makucha ya vyama vingi na chui yule yule ambaye aliingizwa ndani ya zizi la ng'ombe la Tanganyika kwanza na baadaye la Zanzibar. Ni mojawapo ya fitina na mkakati mkubwa na wa zamani wa kuwatenganisha Wazanzibari walio wengi. Hapana shaka wapo wanasiasa wahafidhina ndani ya vyama vikubwa vya kisiasa wenye kufaidika na hali ilivyo Zanzibar na wako tayari kuendelea na hali hiyo maadam matakwa na mapato yao yataendelea kuhifadhiwa. Kwa mujibu wa hali inavyokwenda Zanzibar na duniani, wanasiasa wenye kulinda maslaha yao kibinafsi na kuizuia Zanzibar kufikia umoja huenda wakajikuta wameondolewa ngazi na kuanguka ndani ya pango la ujanja, ugonganishaji vichwa na upotoshaji wa maadili ya ukweli na kuaminiana. Kutofahamika kwa mapinduzi ya 964 na kubomolewa kwa dola ya Zanzibar kumesababisha Zanzibar kukosa kuungwa mkono na vyombo vya habari pamoja na mataifa mengine yenye kuunga mkono demokrasia ya kweli ulimwenguni. Hii ni sababu moja kubwa Zanzibar kukosa bega la kulilia duniani kutokea mwaka 964 mpaka hii leo. Kukosa kuelimika kwa vyombo vya habari, walimu na wanafunzi na mataifa jirani na mataifa makubwa na madogo duniani kumeendeleza kwa muda mrefu na kukosa kuifahamu Zanzibar na kusababisha kusota kwa muda mrefu. Kukosekana kwa elimu iliyofichwa kunaleta hatari ya kuwapa uwanja wanasiasa waliokata tamaa kusababisha vurugu za makusudi ambazo huenda zikatoa kisingizio chingine cha kuvamiwa upya Zanzibar kwa kutangaziwa hali ya hatari, almuradi ubinafsi wao uendelee kunenepa. Kwa upande wa lugha, kitabu hiki kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili ili watumiaji wa lugha hiyo waweze kufahamu namna gani historia ya Zanzibar ilivyopotoshwa na wachangie kujenga harakati mpya itakayonawirisha umoja baina ya Wazanzibari, baina ya Wazanzibari na Watanganyika na baina ya Waafrika na Waarabu kwa ujumla. Tafsiri ya maandishi ambayo marejeo yake ni ya lugha ya Kiingereza au ya Kiarabu imefanywa na mwandishi wa kitabu hiki isipokuwa hotuba ya Mzee Abeid Amani Karume ya kukaribisha uhuru wa Zanzibar ambayo inapatikana kwenye kiambatanisho A ameandika hapa. Maandishi ya baadhi ya maneno yaliyomo ndani ya kitabu hiki yameandikwa kufuatana na matamshi ya wazungumzaji walivyonukuliwa. Kwa mfano, neno "ndio" limeandikwa "ndo" kama lilivyotamkwa na mzungumzaji aliyenukuliwa, lakini alipoliandika mwandishi mwenyewe ametumia neno "ndio". Neno "siku" limeandikwa "sku" kwa mujibu wa matamshi ya mzungumzaji na kadhalika. Neno mapinduzi limetumika namna mbili tofauti. Namna ya kwanza ni ile inayotumiwa na wanamapinduzi wenyewe, yaani washiriki wakuu wa mapinduzi ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964. Wanamapinduzi wametumia neno hili mapinduzi kumaanisha kuanguka kwa serikali ambayo kwa ufahamu wao haikuwa ikisimamia haki za Waafrika wa Zanzibar. Mapinduzi hayo yalikuwa mapinduzi ya kutumia nguvu na ya kumwaga damu, yaani kuua. Wengi waliomo ndani ya kundi hili, na ni kundi ambalo wamo viongozi na wafuasi wa vyama tofauti vya kisiasa, wanaona kuwa muungano ndio wenye kuwafarikisha na kuwafukarisha Wazanzibari na si mapinduzi yaliyouzaa muungano wenyewe. Wengi pia wanasononeshwa zaidi na dhiki za muungano kuliko upotoshaji wa mapinduzi. Wako watakaojitia wenyewe kunako mtego wa ima kujaribu kuyapinga maelezo ya wazee wa mapinduzi yaliyomo kwenye kitabu hiki au kuyanyamazia kimya na kuyatumia kuyaonyesha maovu ya muungano.
Na wako watakaokuwa kama dagaa kwenye ubavu wa papa. Hata hivyo, baadhi ya waliomo ndani ya kundi hili wanaamini kuwa Muungano ndio wenye kuyalinda mapinduzi ya 1964 na si upotoshaji wa mapinduzi wenye kuulinda Muungano wenye kutawaliwa na Tanganyika. Kundi hili la kwanza ni kundi muhimu, ingawa duara lenye kuunganisha matukio mawili ya mapinduzi na Muungano bado halijafunga ndani ya akili zao. Matumizi ya pili ya neno mapinduzi yanatokana na ufahamu mwingine wa tukio la tarehe 12 Januari 1964. Kwa kundi hili, mapinduzi ni tukio la kuvamiwa Zanzibar kutoka nje na kumezwa na Tanganyika tarehe 26 Aprili 1964. Maana ya mapinduzi kwa kundi hili la pili ni namna wanavyotofautisha baina ya Uzanzibari wa waliopindua na Uzanzibari wa waliopinduliwa. Suala kubwa linalolifarikisha kundi hili na ile kundi la mwanzo ni suala la uhalali wa mapinduzi katika kuipindua dola halali ya Zanzibar tarehe 12 Januari 1964. Kundi hili halina uelewa kuwa hata viongozi waliotawala Zanzibar baada ya mapinduzi ya 1964 mpaka hii leo wamekuwa wakikabiliwa na suala la kuitetea Zanzibar na walilikabili bila kutetereka na liliwagharimu kwa hata kupoteza maisha yao, uongozi wa afya zao. Kwa ujumla, Wazanzibari walio wengi bado neno mapinduzi halina utata kama ulivyo mfumo wa muungano. Hii inatokana na kukosekana kwa elimu iliyofichwa ambayo ndiyo yenye kukiweka kiungo baina ya mapinduzi na muungano. Kutangaziwa Zanzibar si nchi na kuibua kwa suala mafuta kumewaamsha Wazanzibari wengi hata kuliko huko kunyimwa elimu juu ya historia ya mapinduzi na mahusiano yake na mapinduzi na hata kuliko machachari yote ya vyama vya upinzani. Tanganyika iliupata uhuru wake kutoka kwa Mwingereza mwaka 1961 kwa njia ya salama kabisa, na kwa hiyo lazima iweko sababu ya chama cha siasa chenye chimbuko Tanzania Bara kubeba jina la Mapinduzi. Je, ingelikuwa si Tanganyika, mapinduzi yangelipatikana Zanzibar na baadaye kupatikana Chama cha Mapinduzi Tanzania? Nguvu za mapinduzi ya Zanzibar zilitokana na mrengo ulioasi ndani ya ASP na TANU kwa kupitia chama cha wafanyakazi na ndipo kilipokuja kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Inavyoaminika ni kuwa kuundwa kwa CCM kulitokana na nia ya kuzifuta tofauti zilizokuwepo huko nyuma baina ya ASP na TANU na kuanzisha mapinduzi yatakayowafanya watu wasimame juu ya kitu kimoja. Ilikuwa ni fikra yenye lengo zuri, ingawa lengo lilificha mapinduzi ambayo usiri wake uliwanyima walengwa mapinduzi yaliyokusudiwa hasa kufanyika. Mwalimu Julius Nyerere pia alikuwa na fikra za mapinduzi dhidi ya uhafidhina ndani ya Ukristo na alikuwa akiufuata mrengo wa kiukombozi wa Kikristo ambao una chimbuko lake Marekani ya Kusini wenye kujulikana kwa jina la Liberation Theology, theolojia ya Kristo ya ukombozi. Kwa hiyo neno mapinduzi linaongeza maana zaidi kuliko zile mbili zilizotajwa hapo juu. Na kitabu hiki pia ni aina ya chimbuko jipya la mapinduzi na ni kazi ya mtafiti mwenye nia ya kusimamisha baadhi ya ukweli ili Zanzibar na Tanganyika, Waafrika na Waarabu, Waislamu na Wakristo wapate kupiga hatua zitakazowazidishia masikilizano, amani na neema kwao na kwa vizazi vya mustakabali wa mbali. Haikuwa jambo rahisi kuyakusanya, kuyaandika na zaidi kuyatoa hadharani maelezo ya kitabu hiki bila ya kuzingatia kwa kina faida na hasara zake. Kuna sababu kadhaa zilizonifanya nikiandike kitabu hiki. Mojawapo ni hamu ya muda mrefu ya Wazanzibari wengi wenye kuipenda Zanzibar na wenye kuitakia umoja na mema. Kuna mengi zaidi ambayo watakuja watu baadaye kuyaeleza na kwa ufasaha mkubwa zaidi. La msingi ni kutambua vipi tafsiri tofauti za mapinduzi za miaka 46 nyuma zimeweza kutumika kuyaweka Wazanzibari katika hali ya kushindwa kukaa kwa kusafiana nia kunako meza moja ya umoja na kutambua kuwa adui yao mkubwa ni fitna. Adui mkubwa wa Wazanzibari si Tanganyika wala si Mwafrika au Mwarabu, bali ni adui aliyeweza kujificha nyuma ya akili na nafsi za Wazanzibari, Watanganyika, Waafrika na Waarabu. Adui hayuko nje, na adui mbaya zaidi ni yule aliyejificha au kufichwa ndani ya nafsi ya kibinadamu bila ya mwenyewe kutambua na kukubali. La mwisho na la muhimu ni kumtanabahisha msomaji, kitabu hiki si cha Wazanzibari dhidi ya Watanganyika, bali ni cha Wazanzibari na Watanganyika kwa pamoja ambao waliwekwa ndani ya pango la upotoshaji wa historia ya mapinduzi ya Zanzibar. Hili linafaa likafahamika kwa lengo la kuzidhibiti tuhuma za watakaotaka kujenga chuki binafsi dhidi ya Watanganyika, wananchi au hata wanasiasa wasiokuwa na hatia. Ni muhimu kutofautisha baina ya mtawala na watawala wa Zanzibar na Watanganyika waliohusika na maafa ya Zanzibar na ya Tanganyika na wananchi na wanasiasa ambao hawana elimu kabisa au mafunzo kutokana na historia ambayo wengi wao hawaijui. Kitabu hiki Itasomwa na kuchipua kaumu za aina mbili. Moja itakuwa ni sawa na ile kaumu ya zama za Nabii Musa na kisa cha ng'ombe. Watauliza masuala na watapewa majawabu, na watauliza masuala zaidi na watajiweka mbali na kila ushahidi utakaowadhihirikia mbele ya macho yao, hata kama baadhi yao pembeni watakiri kuwa yanayozungumzwa yana ukweli ndani yake. Kihistoria, kundi hili ni la zamani sana na likiamua kuendelea na fitna na vitendo vya kuwagawa Wazanzibari na kuwagawa Wazanzibari na Watanganyika, watajijengea mazingira ya kuwajibika na kuwajibishwa na sheria ya Zanzibar na au Tanganyika na au hata mahakama ya jinai ya kimataifa ICC. Kaumu ya pili itakuwa ni ndogo kwa idadi ya watu kuliko ile ya kwanza na haitopendelea kuona muungano unavunjika na pia haitopendelea kuona ukitawaliwa kwa hoja na vitendo vya kikoloni, ikiwa ni kutoka kwa wahafidhina wa upande wa Zanzibar, wa Tanganyika au wa nje ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ni matumaini yangu kuwa baada ya kukisoma kitabu hiki Wazanzibar na Watanganyika watachukua hatua ya kujenga maridhiano mapya ya kisheria na kikatiba yatakayojenga msingi mpya wa kuimarisha mustakabali mwema baina ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Harith Ghassany, Washington DC. Ndivyo alivyoandika katika sehemu yake ya kutanabahisha. Sasa ni utangulizi. Utangulizi unapatikana katika sura ya Kirumi namba 18. Kutoka nusu ya pili ya karne ya 20 mpaka kuingia karne ya 21, Zanzibar imekuwa ikisifika kwa mambo matatu yenye umuhimu mkubwa wa kijamii na wa kisiasa. Moja, kupatikana kwa uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 1963. Pili, kupinduliwa dola huru ya Zanzibar tarehe 12 Januari 1964 na tatu, kuungana na Tanganyika tarehe 26 Aprili 1964. Kitabu hiki kinasajili majadiliano ambayo hayajapata kutolewa kwa njia rasmi au zisizokuwa rasmi na kikundi maalum cha wazee waliokuwa wanachama wa Afro Shirazi Party na Watanganyika African National Union kwa maana ya TANU katika kuyafanikisha yale yenye kujulikana rasmi kama ni mapinduzi ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964. Kitabu pia kinatumia marejeo ya daraja la kwanza ya kihistoria ambayo ni maandishi ya nyaraka za kitaifa za maofisa walioshuhudia mapinduzi au waliokuwa karibu sana walioshuhudia. Kushuhudia jambo kuna daraja. Mchango wa wazee hasa waliohusika na waliokuwa mstari wa mbele kwenye mapinduzi unaziba pengo kubwa la kihistoria na ni dira na ramani mpya kwa wananchi wa Zanzibar na Watanganyika, kwa Wazanzibari walioko ughaibuni na kwa wenye kufuatilia masuala ya umoja na muungano wa nchi za Kiafrika. Pia ni mchango muhimu baina ya uhusiano wa Afrika na Waarabu ambao mwaka 1990 Profesa Ali Mazrui aliubatiza jina la kuuita Afrabia, akimaanisha uhusiano mkongwe na maalum baina ya Waafrika na Waarabu na kubashiri makundi mawili ambayo yamo katika safari ya mfungamano wa kuwa kitu kimoja. Zanzibar na Tanganyika, Tanzania ziko kwenye njia panda kuelekea kunako mfungamano na zimekabiliwa na uamuzi mkubwa na wa haraka wa ama kuifuata njia ya amani na neema au kuifuata njia ya ghadhabu na yenye kupoteza dira. Usomaji wa maneno, udadisi wa maana na uelekezaji wake kwenye daraja za juu za ufahamu ndizo pekee zenye uwezo wa kutoa makusudio na maana ya mapinduzi ya Zanzibar kwa Zanzibar yenyewe, kwa Tanganyika na kwa mustakabali wa Zanzibar na Tanganyika, yaani Muungano. Tatizo la Zanzibar, Unguja na Pemba au la Waafrika Waislamu ni tatizo ambalo lina picha ndogo na picha kubwa. Picha kubwa ni ustaarabu na hasa wa dola ya Zanzibar ambao ni tishio kwa wale ambao bila kutambua wamefundishwa na kuamini kuwa wao wana haki zaidi Zanzibar kuliko hata Wazanzibari ambao hawana kwao kwingine isipokuwa Zanzibar. Na kwa nini tatizo likawa na Zanzibar na si na Tanga au Mafia au Kilwa au Lamu, lakini likawa na Zanzibar na mwambao wa Kenya? Sababu ni dola ya Zanzibar ndiyo dola pekee iliyokongwe mbali na Ethiopia kuliko zote Afrika chini ya jangwa la Sahara ambayo iliupata uhuru wake tarehe 10 Disemba 1963. Kuukataa uhuru wa Zanzibar kutoka kwa Mwingereza ni kukataa kuwepo kwa dola ya Zanzibar na ustaarabu wa Afrika Waislamu wa karne juu ya karne, na ni kuyakataa pia mapinduzi ya 1964. Mapinduzi yangelikujaje kama si uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 1963? Jane P. Van Bergen wa Uholanzi ameelezea kwa ufasaha kuwa kutokea ulipoanza Ukristo umekuwapo kwenye bara la Afrika, Misri, Libya na Afrika Kaskazini na labda Ethiopia.
Lakini hakuna kumbukumbu yoyote katika zama za giza ya kuingia kwa Ukristo sehemu za kusini, sio kupitia njia ya baharini au barani. Kuingia kwa Ukristo Tanzania ni jambo la miaka karibuni. Ukifananisha na Afrika Magharibi, kufaulu kwa uenezaji wa Ukristo Afrika Mashariki kulisababishwa na uhaba wa nguvu za Uislamu, uhaba wa dola zenye nguvu na zilizojiandaa kuuzuia Ukristo na ruhusa aliyotoa Said Said wa Zanzibar kwa wamishionari kuanza kufanya kazi zao ambazo ni kinyume na imani yake ya Uislamu na upeo wa kipropaganda wa Livingstone Uingereza na nchi za Ulaya. Hayo maneno mmeyasoma, ameandika katika quotation, kwa hivyo nadhani amenukulu kwa huyu Jane P. Van Bergen. Tukirudi nyuma zaidi na katika mwaka wa 975, aelezea mtafiti Bergen wa kwamba, na hapa ni kwenye quotation, yani kwenye alama za kuzungumza, wakimbizi wa kidini na wa kisiasa kutokea Persia kwa maana ya Uajemi na Arabia walianzisha miji midogo katika pwani ya Afrika Mashariki. Miji hiyo baadaye ilikuwa na kuwa miji mikubwa ya kibiashara na dini kubwa ya ukanda wa pwani ikawa dini ya Kiislamu. Kuoana kwa Waarabu, Wafarsi, Washirazi na Waafrika kukazaa kabila la mchanganyiko la Waswahili na ustaarabu wa Kiafrika wa Kiislamu. Mwisho wa kunukuu. Vipi udugu wa mtiririko wa zaidi ya karne 10 za ustaarabu, mila na dini moja utaweza kuvunjwa na miaka isiyozidi 50 ya fitina zilizotokana na kwa hadithi za kubuni za dhiki na dhuluma za utumwa? Juu ya yote yaliyotokea na kufanyika ndani ya fitina za miaka michache, Wazanzibari wengi sana wamekuwa wakisononeshwa na kuwaombea dua watu wa Zanzibar watulie nafsi zao na Zanzibar ijirejeshe heshima na hadhi yake. Haya ya Zanzibar ni mfano wa yale aliyoeleza msomi Iqbal Ahmad kuhusu mpasuko wa India. Anamnukuu hapa Iqbal Ahmad akisema, haiwezekani kukosa njia za kujiepusha na kufarikiana kwa jamii mbili zinapoishi pamoja kwa miaka 700. Sifahamu kwa nini uongozi wa India wa Kiislamu na wa Kihindu pamoja na Gandhi wakashindwa kuhakikisha uendelezaji wa mtiririko wa jamii mbili, moja ya Kihindu na ya pili ya Kiislamu, kuweza kuishi kwa pamoja. Kulikuwa na mivutano katika mahusiano yao kama kunavyokuwa hapo mivutano kwenye mahusiano yote yale. Muhimu zaidi ni makundi mawili haya yameishi kwa kutegemeana na ndani yake kumezaliwa mambo mengi sana. Ustaarabu mpya umezaliwa, lugha mpya ya Urdu imechomoza kutokana na mchanganyiko wa nini Waislamu wameleta na walichoikuta bara Hindi. Kutengana kungeliweza kuepukika kama alivyotabiri mshairi na mwandishi mkubwa Rabindranath Tagore, aingelikuwa harakati za India zilizo dhidi ya ubeberu zingeutambua umuhimu wa kujitenga na itikadi ya uzalendo. Tuliupinga ubeberu wa Magharibi, lakini katika kufanya hivyo tukakumbatia uzalendo wa Magharibi mzima mzima. Mwisho wa kumnukuu Iqbal Ahmad. Uongozi wa Zanzibar na wa Tanganyika pamoja na Mwalimu Nyerere ungeliweza kuhakikisha uendelezaji wa mtiririko wa makarne ya jamii mbili zilizouzaa ustaarabu wa Afrika Waislamu, lugha ya Kiswahili na mengi mengineyo. Mtengano ulioletwa kwa makusudi na mapinduzi ya 1964 ulisababishwa na mrengo wa kisiasa wa kizalendo wa Pan-Africanism ambao chimbuko lake limetokana na Waafrika waliosoma na kulelewa Ulaya. Matatizo pia yaliletwa na hofu ya mrengo wa kizalendo wa Pan-Africanism kuja kutawaliwa na mrengo wa Pan-Arabism ambao ulikuwa ndiyo mrengo wa Misri ya Gamal Abdel Nasser, rafiki wa chama cha ZNP kilichokuwa kinaongozwa na Zaim Sheikh Ali Muhsin. Ni jambo la kushangaza vipi mirengo ya kizalendo ya viongozi wakubwa wa Afrika, Julius Kambarage Nyerere na Gamal Abdel Nasser, ilimalizikie na mauaji ya halaiki na kuguswa na sumu ya fitina za utumwa. Mara nyingi Zanzibar imejaribu kujipatia utulivu na haikuweza kufaulu. Haya yaliyotokea kabla ya mapinduzi na yakajaribiwa tena baada ya mapinduzi na zaidi kwenye miafaka ya hivi karibuni. Wakati wa Mwenyezi Mungu kutaka ulikuwa bado haujafika, na pia kwa sababu ya mashindano ya kisiasa baina ya Wazanzibari wenyewe kwa wenyewe yanayotokana na tabia ya kutokuaminiana. Miaka 46 yameutia umoja wa umma wa Kizanzibari wenye dini, mila na kuingiliana kwa kuoana ndani ya mtego wa upotoshaji wa historia ya nchi ya Zanzibar. Kwa mujibu wa Bwana Abdul Shakur, anamnukuu hapa, ukweli ni uvamizi ulikuwa ni tukio tu, lakini waliofuata mavamizi hayo ulikuwa ni mlolongo maalum uliojengwa kiitikadi katika kumpotosha Mzanzibari na utambulisho wake. Mipango ya kumgeuza na kumpotosha Mzanzibari mweusi ama mweupe ilianza kwa bahati tukiwa wadogo maskulini. Mengi yalitupata na mengi tukayashuhudia, lakini kama watoto mengi tuliyaona kwa jicho la kitoto pia.
Tukitafakari leo kwa kutizama nyuma tulikotoka, tunaweza kuona kuwa yote hiyo ilikuwa ni mipango yenye nia na madhumuni maalum. Mwisho wa kumnukuu Bwana Abdul Shakur. Lililotoswa na kuzoeleka ndani ya akili za wengi ni kuwa mapinduzi ya Zanzibar yalikuja kuondoa dhiki na dhuluma za kikundi cha mabwenyenye wa Kiarabu wachache dhidi ya Waafrika walahoi walio wengi. Kitabu hiki kinahoji kwa ushahidi kuwa mapinduzi ya Zanzibar yalikuwa na lengo la kuubomoa uhusiano mkongwe baina ya Waafrika na Waarabu na kuuweka uhusiano huo chini ya udhibiti wa nguvu za kiutawala za Tanganyika. Kama alivyosema Iqbal Ahmad, hakuna uhusiano usiokuwa na matatizo yake, na uhusiano wa zaidi ya miaka 2000 baina ya Afrika na Waarabu uliozaa ustaarabu, lugha na dini ya Kiislamu iliyozikaribisha na kuziheshimu dini nyingine Zanzibar, ushindwe kuendeleza mtiririko wa jamii hizo mbili kuweza kuishi kwa udugu na ujirani mwema. Kwa mujibu wa mchoraji maarufu na bingwa wa lugha ya Kiswahili na habari za Swahili, Profesa Ibrahim Nur Sharif, anamnukuu hapa, anasema hakuna mgongano wowote wa mtu kuwa Mwarabu na wakati huo akawa Mwafrika, kama vile ambavyo hakuna muungano wowote wa mtu kuwa Mbantu au Mmasai akawa pia ni Mwafrika. Wakati akizungumzia mapinduzi ya Zanzibar, Profesa Ali Mazrui aliandika na namnukuu hapa: kwa maana ya uzalendo wa Kizanzibari, Jamshid bin Abdallah na Ali Muhsin walikuwa Wazanzibari zaidi kuliko John Okello, lakini kwa maana ya uzalendo wa Kiafrika, John Okello alikuwa Mwafrika zaidi kuliko Jamshid bin Abdallah na Ali Muhsin. Mwisho wa kumnukuu. Jambo lililokuwapo wakati ule wa nyuma ni kuwa Zanzibar si nchi ya Kiafrika kwa sababu ilikuwa na utawala wa kisultani na ambao ni wa asili ya Kiarabu na wa Kiislamu. Na si hivyo tu, ilikuwa utawala uliotanguliwa na tawala nyingine kongwe za Kiislamu katika pwani ya Afrika Mashariki na ushawishi mkubwa ndani ya bara la Afrika Mashariki na Kati, ambazo pia zilikuwa zina asili ya mchanganyiko wa Kiarabu na wa Kiafrika. Hilo halikuwa jambo geni kwa Afrika Mashariki na Kati zilizoko chini ya jangwa la Sahara. Tatizo lilikuja pale wakoloni wa Kizungu walipoona wazi kuwa kuna mahusiano mazuri na makubwa baina ya Zanzibar yenye ushawishi Afrika Mashariki na Kati na nchi za Kiarabu za kaskazini ya Afrika ambazo zilikuwa chini ya wakoloni wa Kizungu. Inafaa yakumbukwa kuwa nchi 10 za Kiarabu, hapa amefanya quotation pia, nchi 10 za Kiarabu ziko ndani ya bara la Afrika na thuluthi moja ya umma wa Kiarabu inaishi Afrika na asilimia 72 ya nchi za Kiarabu ziko Afrika na kuwa dini ya Kiislamu ni dini iliyotapakaa katika bara la Afrika kuliko dini nyingine yote ile. Mwisho wa kumnukuu. Wapenzi wa matumizi ya neno Mwafrika katika Afrika Mashariki hawana budi kuuzingatia ushahidi wa kihistoria na ushahidi wa viini vya DNA vya miaka ya hivi karibuni wenye kuthibitisha kuwa Waafrika Wakristo na Waislamu walikuwa kitu kimoja kwenye kuupendelea mlengo wa uzalendo wa Kiafrika uliotokana na Waafrika ambao waliishi nchi za Ulaya wakati Afrika ilipokuwa ikitawaliwa na wakoloni wa Kizungu, na hata baadhi ya Waarabu pia walitumbukia ndani ya mrengo huo. Lakini haina maana kuwa hisia za kidini zilikuwa hazipo. Ukristo ambao ulikuwa ndiyo dini ya wakoloni wa Kizungu ulikuja kufananishwa na sifa zote za Mwafrika Mkristo aliyeonewa na aliyekosewa na dhuluma za kihistoria, na Waarabu Waislamu wakapewa sifa zote mbovu kuwa wao ndio walioleta uovu wa biashara ya utumwa Afrika. Uchafu wote ukapelekwa Bagamoyo kwenye Uislamu na usafi wote ukapelekwa Arusha kwenye Ukristo. Tanganyika ikageuzwa kuwa ndio msalaba wa kuisulubu dola ya Zanzibar bila ya kujali hali ya mchanganyiko wa kidamu baina ya watu wa pande hizo mbili. Ya laiti siku ifike katiba ya Zanzibar na Tanganyika zikapinga kwa maneno na kwa vitendo ubaguzi wa binadamu yoyote yule kwa misingi ya kikabila, asili au dini, na kuwalinda na kuwapa zawadi watu binafsi au taasisi zitakazoanika na kuwawajibisha bila ya kuwaonea haya mafisadi wa kiasili, wa kidini na wa kiuchumi. Yasije yakawa yale ya Tom Mboya alipomwambia Sheikh Abdillahi Nasiri wa Kenya, "Rudi kwenu Oman," na Sheikh Abdillahi akamjibu Mboya, "Nawe rudi kwenu Sudan." Mboya akajibu, "Angalau Sudan iko Afrika," na Sheikh Abdillahi akamjibu, "Hata hivyo Sudan bado ni memba wa Arab League, jumuiya ya Waarabu." Ameyazungumza halafu kuna alama ya quotation. Suala la ubaguzi limedharauliwa sana kutokana na imani kuwa mtu mweusi hawezi kuwa mbaguzi au kaburu kwa sababu ya historia ndefu ya kubaguliwa, kuuzwa na kutumbukizwa ndani ya ukoloni. Chembilecho Mwalimu Nyerere, mbaguzi ni mbaguzi tu, hata akiwa ni Mwafrika mweusi. Muhimu binadamu kujitambua na kushikilia kutambuliwa kuwa ni binadamu bila ya kuwaonea haya wabaguzi wa Kiafrika kwa sababu ni weusi. Kichwa kidogo cha habari kinasema nadharia ya kitunguu na mlango uliofungwa. Nilifanya mahojiano mengi na kuzisajili sauti za wazee wa mapinduzi ya Zanzibar Lakini baadaye nikaamua nisizitumie kwenye kitabu hiki kwa sababu niligundua kuwa nimekamata ganda kavu la kitunguu lililo karibu na nje. Nadharia ya kitunguu imenisaidia kufahamu kuwa kitunguu cha mapinduzi ya Zanzibar kina tabaka maalum na chache mno. Mikono ya mapinduzi huenda ikawa mingi, lakini vichwa vya mapinduzi ni vichache sana. Hilo ni jambo la kawaida. Hakuna nafasi ya watu wengi kwenye jambo la siri kama la kupanga mapinduzi. Mapinduzi ya Zanzibar yana tabaka au vikundi tofauti vya kijamii na vya kisiasa ndani ya Zanzibar, Tanganyika na nje ya Zanzibar na Tanganyika. Kuna maelezo ya dhahiri kuhusu mapinduzi na pia yaliyojificha juu ya tukio hilo hilo. Maelezo ya dhahiri ni kuyaweka mapinduzi ya Zanzibar ndani ya mabano ya visiwa na kutamka kuwa hakukuwa na mkono wa nje kwenye kuyafanikisha mapinduzi hayo. Maelezo yaliyojificha ambayo ni muhimu zaidi kwa mustakabali wa Zanzibar yanakubali kuwa mapinduzi ya Zanzibar yalikuwa na wenyewe na wenyewe hao walikuwa vichwa vya juu ya mapinduzi na hawakuwa wanakindakindaki wa Kizanzibari. Wazanzibari wenyeji ambao hawakushirikiana na vichwa vya mapinduzi kutoka nje hawakuaminiwa kupewa siri za mipango ya mapinduzi, na siri hiyo haikuwa kuingia bomani au ziwani kwenye vituo vya polisi na silaha. Majiko ya mapinduzi yalikuwa machache, lakini nguvu za Wazanzibari zilizokuja kuamua wapi Zanzibar ielekee hazikuwa nguvu za Wazanzibari wenyeji. Kwa vile majiko yalikuja kupinduana, msomaji anatakiwa awe makini kuelewa wapi kuna migongano ya maelezo na wapi kuna migongano ya majiko. Jiko asilia la ndani ya Zanzibar, samahani, jiko asilia la ndani ya mapinduzi ya Zanzibar lilipinduliwa siku 3 tu baada ya mapinduzi kutokea, baada ya mikono ya mapinduzi ambayo kisiasa ilikuwa ikicheza mchezo baina ya jiko asilia la mapinduzi na baadaye kumkabidhi uongozi Mzee Amani Karume. Kitabu pia kinahoji kuwa hakukuwa na kamati ya watu 14 kabla ya tarehe 12 Januari 1964 iliyokaa kitako peke yao na Mzee Karume kupanga mipango ya mapinduzi ya Zanzibar. Kamati hiyo iliundwa na kupewa jina hilo baada ya kupinduliwa jiko la kwanza la akina marehemu Abdullah Kassim Hanga, Saleh Saadallah Akida na Abdulaziz Tala. Waliojiita baadaye kuwa ni kamati ya watu 14 walikuwa ni vijana wa Afro Shirazi Party Youth League ambao wakichukua miongozo yao kutoka kwa kina Saleh Saadallah. Lakini kwa sababu Hanga, Saadallah na Tala walikuwa ni viongozi wasomi na wakiupinga uongozi wa Mzee Karume, vijana wa SPASP ambao takribani wote hawakusoma walikuwa karibu zaidi na Mzee Karume. Mapinduzi yalipofaulu, vijana wakamkabidhi uongozi Mzee Karume siku chache tu baada ya mapinduzi na ya kina Hanga kufanikiwa. Kuna sababu tofauti zilizowafanya wazee waamue kusimulia kwa undani simulizi za mapinduzi ya Zanzibar. Kuna waliotaka kuisajili historia inayopotea. Kuna waliotanabahi kuwa mapinduzi hayakuwaletea faida walizokuwa wakizitarajia. Wapo wenye hisia kuwa wakati umefika wa kubadilisha serikali kwa njia ya kura za wananchi badala ya kutumia mtutu wa bunduki. Kuna wanaohisi wamedhulumiwa na wametupwa wao na kizazi chao baada ya kazi kubwa walioifanya katika mapinduzi. Ni dalili ya msemo maarufu wa Mwalimu Nyerere kuwa upinzani hasa Tanzania utatoka ndani ya chama hiki hiki na uongozi huu wa CCM na si nje yake, kwa sababu hakuna njia ya kuyafahamu mapinduzi na muungano nje ya ASP, TANU na CCM. Na pia katika wazee wapo ambao wanataka kuiona Zanzibar na Tanganyika zinazoheshimu historia itakayomtoa binadamu kutoka jela yaliyopita na yasiyojulikana na kuelekea kunako Zanzibar na Tanganyika zenye mapenzi, umoja na neema za maisha mazuri kwa kila mwananchi. Zaidi ya yote ni kugubikwa na kusahaulika kwa kumbukumbu ya mapinduzi ambazo kukosekana kwake kwa nusu karne kumezipotezea Zanzibar na Tanganyika nafasi ya kujikwamua. Mfumo wa kitabu. Muundo wa kitabu hiki ni wa simulizi kuhusu mapinduzi ya Zanzibar ya 1964. Asilimia kubwa sana ya kitabu ni simulizi za wazee walioshiriki au walioshuhudia mapinduzi kwa undani wake. Kiwakati, asilimia kubwa ya mahojiano ya simulizi zilizomo ndani ya kitabu hiki yalifanyika kuanzia katikati ya mwaka 2004 na mwisho wa mwaka 2009. Usajili wa mahojiano ya muda mrefu ya awali ambayo yamo ndani ya kitabu hiki yalikuwa na akina marehemu Ali Omar Lumumba, Othman Bapa na wengineo ambao hawakutaka majina yao kutajwa. Kutokana na nadharia ya kitunguu nilikuja kuamua kuwa mahojiano ya baada ya 2004 na kuendelea yalikuwa yana umuhimu mkubwa zaidi katika kuisajili na kuiweka sawa historia ya mapinduzi ya Zanzibar kuliko kabla yake.
Ni vigumu kuyatolea tarehe mahojiano niliyofanya ndani ya nyakati tofauti na ambayo nimeyapanga chini ya mtiririko wa maudhui na milango tofauti. Na kwa vile baadhi ya wazungumzaji hujitokeza kwenye mlango zaidi ya mmoja, nimeona hakuna haja ya kumjulisha tena msomaji ni nani anayezungumza endapo wasifu wake ulikwishatolewa huko nyuma. Kuna sehemu chache sana ambazo mahojiano yalifanywa na zaidi ya mtu mmoja ndani ya wakati mmoja. Kwa kifupi, kitabu kinaanza na maelezo na simulizi ya vipi ndoto ya uhuru wa Zanzibar ilivyozimwa kwa siri nzito ya mapinduzi na kinamalizikia na tafsiri ya nyumba ya Afrabia ambayo inatoa picha ya mustakabali mwema wa Zanzibar na Watanganyika. Huenda msomaji kutoka Zanzibar, Tanganyika na kokote kule ulimwenguni aliyekuwa akisononeshwa na suala la Zanzibar akaweza kuuona mwangaza nje ya pango la upotoshaji wa historia. Msomaji wa aina hiyo ni sawa na yule mtu na yule mama aliyetoka ndani ya pango lenye giza huku amebeba ndoo ya maji ya hikma juu ya kichwa chake. Hapana shaka uamuzi wa mwisho na muhimu utakuwa ni wako wewe msomaji. Kitabu hiki kina mfumo wa binadamu mwenye hamu na kiu ya kusaidia Zanzibar, ikiwa yuko ndani au nje ya Zanzibar, lakini ambaye yatamvutia kuweza kufanya hivyo. Hiki si kitabu cha siasa, ingawa kwa mtazamo wa kijuujuu kinaweza kuonekana kwa kitabu cha siasa na cha wanasiasa. Ni kitabu cha wenye dira na ushujaa wa kuchagua kiongozi na uongozi ambao utakuwa na sifa na uwezo wa kuituliza Zanzibar na Tanganyika kwa kuufuta upotoshaji wa fitina wa historia ambao ndio mzizi wa shari wa chini kwa chini ndani ya Muungano. Muhimu zipatikane nguvu za Wazanzibari na Watanganyika waliozagaa duniani ili wasaidie kuutekeleza mkakati wa kuinua kiuchumi Zanzibar na Tanganyika na kuziweka nchi zao kwenye daraja bora zaidi. Baina ya milango mitatu ya mwanzo na mitatu ya mwisho, katikati kuna milango 15 iliyokusanya simulizi za za wazee kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Asilimia kubwa sana ya simulizi hizo zinatoka kwa wazee waliopindua na simulizi mbili kutoka kwa marehemu Sheikh Ali Muhsin juu ya mapinduzi ya Desemba 64 na Shirikisho la Afrika Mashariki. Kivitendo, mchango wangu katika kazi hii ni kuandaa minhaji ya utafiti kwa maana methodology, kuwasaka na kuwapata wazee, kuisajili na kuweka sawa historia ya mapinduzi na kuwakumbusha wazee dhamana zao za kukisaidia kizazi kipya kufahamu na kuyaondoa matatizo ya Zanzibar, baina ya Zanzibar na Tanganyika na baina ya Afrika na Waarabu. Kuandaa masuala yaliyomwongoza mtafiti ndani ya midani ya utafiti na nyaraka za kitaifa, kukaa na wazee kwa muda mrefu, kuwafanyia mahojiano na kuyasajili katika vilimba vya kunasia sauti, kuandaa majadiliano katika milango na kwa lugha ya Kiswahili ambayo ndio iliyotumiwa na wazee wengi, kuwapiga picha baadhi ya wazee kwa ruhusa yao na kuzipiga picha sehemu muhimu za midani ya utafiti pamoja na uchapishaji wa kitabu hiki. Niliweza kuwachagua wazee niliowahoji kwa kuzifuatilia dalili tofauti kutoka midani ya utafiti na nyaraka za kitaifa za Kiingereza na za Kimarekani na muhimu zaidi kutoka kwa wazee wenyewe kunijulisha na wanamapinduzi wenzao. Msomaji ataweza kuwatambua baadhi ya wazee wanaozungumza na wanaozungumzwa baina ya maelezo yao ya ndani ya kitabu. Kuna baadhi ya wazee nimewagubika wasijulikane kwa sababu hakutaka kujulikana kwa hivi sasa. Wako wazee muhimu ambao wanajua mengi zaidi kuliko yaliyomo ndani ya kitabu hiki, lakini sikuwafuatilia kwa sababu nilifahamu kuwa walikuwa na uzito wa kuzungumza kwa sababu wanazojua wao wenyewe. Masuala ya kujiuliza. Niendelee jamani, mpo?
Naam, naam.
Haya, masuala ya kujiuliza.
Dakika 15.
Wazee wengi wenye kusimulia simulizi za mapinduzi ya Zanzibar ni wazee ambao wamebobea kwenye historia ya mapinduzi. Ni wazee waliokaa kitako mara nyingi na kukongeshwa kwenye viti vyao vya fikra na mawazo ya muda mrefu ambayo hayajawahi kuwakabidhi watoto na wajukuu zao. Kitabu kinauliza maswali matatu ya msingi. Jawabu ya maswali hayo zilimezwa na nyangumi aliyeamua kuzamia au aliyezamishwa kwa makusudi kwenye bahari ya historia kwa zaidi ya miaka 46. Maswali ambayo msomaji wa kitabu hiki anafaa kuyazingatia kwa umakini mkubwa ni haya yafuatayo. Ufunuo la kwanza, ufunuo wa mapinduzi ya Zanzibar ndani ya kipindi cha maridhiano baina ya Wazanzibari utaweza kuisaidia Tanganyika kuisitisha mivutano iliyojitokeza kwa kukaribisha mfungamano ndani ya Zanzibar ambayo ni sehemu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. La pili, umoja wa maridhiano baina ya Wazanzibari wenyewe kwa wenyewe, baina ya Wazanzibari na Watanganyika na baina ya Waafrika weusi na Waarabu wa Afrika Utakuwa na faida gani kubwa za kisiasa na za kiuchumi kwa wananchi walio wengi wa Afrika Mashariki na Kati? Na tatu, madola makubwa ya Magharibi yalishiriki katika upangaji na utekelezaji wa mapinduzi au yalisaidia kuzidharau kwa makusudi taarifa za kiusalama walizokuwa nazo, kwa sababu mapinduzi na muungano ilikuwa ni mihimili miwili yenye maslahi na wao zaidi kuliko maslahi ya Wazanzibari, ya Zanzibar na Tanganyika na ya Waafrika na Waarabu. Masuala hayo matatu. Yapo masuala mengi yaliyo muhimu ambayo hayakupewa haki yake na kitabu hiki. Kwa mfano, nini chanzo cha fedha zilizotumika kugharamia mapinduzi ya Zanzibar? Inatosha kumnukuu Bwana Geoffrey Mwakikagile ambaye kwenye kitabu chake Nyerere and Africa: End of an Era anakiri kuwa katika mada alizozungumza kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza na mtoto mkubwa wa Nyerere, Andrew Nyerere, mojawapo ni viongozi kama Mfalme Haile Selassie, Dr. Kwame Nkrumah walivyogharamia kifedha mapinduzi ya Zanzibar. Ufuatiliaji wa chanzo cha fedha zilizotumika katika kugharamikia mapinduzi ya Zanzibar unahitajika kufanyika ikiwa chanzo chenyewe ni serikali ya Tanganyika au Kamati ya Ukombozi wa Umoja wa Nchi za Kiafrika OAU au vyanzo vinginevyo. Ipo haja ya kujiuliza kama kuna ushahidi wowote Msalaba Mwekundu kuwaondosha Waarabu ilikuwa ni kwa ajili ya kuyasaidia mapinduzi au la. Kwa mujibu wa Frida Ludwig, mwandishi wa kitabu Church and State in Tanzania: Aspects of a Changing Relationship 1961 to 1994, anamnukuu, mapinduzi ya Zanzibar yalipokelewa vizuri na Wakristo waliokuwa wakiishi Zanzibar. Ludwig amemnakili mishonari mmoja aliyemnakili mama mmoja mtu mzima akisema, nilishindwa kujizuia kukumbuka vipi Bwana wetu alisema, nimeyaona mateso ya watu wangu na nikampeleka Musa kuwakomboa, na sasa nimemleta John Okello kutukomboa. Si kamishna wa polisi no, samahani, samahani kidogo imeruka hapo, samahani kidogo, naomba radhi, imeruka kidogo hapo. Yeah, si kamishna wa polisi Sikia.
Yes, mama unaweza.
Si kamishna wa polisi kwa maana ya Eddington Kisasi peke yake, bali makamishna wa gereza na kazi ni wanachama wenye bidii katika kikundi cha dini yetu. Swali je, kanisa limuunga Nyerere katika Zanzibar? Misikiti pia ilishiriki? Na viongozi wa Kiislamu watano walikuwa na mchango gani katika kuipindua Zanzibar? Wazee wengi waliohojiwa na mwandishi wa kitabu hiki ni Waislamu, ingawa uongozi mkubwa ulikuwa mwenyewe Mwalimu Nyerere na madola makubwa yaliyomuunga mkono. Lakini hata akina Oscar Kambona pia walikuja kuangushwa na Mwalimu Nyerere, ingawa alikuwa Mkristo Mwanglikana. Kuna masuala ya msingi kuhusu mchango wa Mzee Abeid Amani Karume katika mapinduzi ya 1964 na Muungano ambayo ni muhimu sana kuwekwa sawa kwa faida ya historia na zaidi kwa faida ya Zanzibar. Kwa mfano, msomi maarufu Tanzania Profesa Issa Shivji ameandika juu ya mahusiano ya Mzee Karume na Muungano kama ifuatavyo, namnukuu hapo: maelezo rasmi yanarudia kuwa Karume alikuwa ni mwenye shauku kubwa juu ya Muungano, hivyo ni mbali na ukweli ulivyo. Kama kuna kitu ambacho Wazanzibari wanamtukuza Karume nacho, mbali ya utawala wake wa kidikteta, ni uzanzibari wake na upinzani usiotetereka kukataa kuingizwa ndani ya Muungano na kupoteza haki ya Zanzibar ya kujiamulia mambo yake wenyewe. Kwa mfano, Smith ambaye alikuwa hana kizuizi cha kumfikia Nyerere na maofisa wengine wakati wa utafiti wake, anataja kuwa tishio la Nyerere la kuwaondoa askari wa polisi wa Tanganyika visiwani ndilo lililomfanya Karume aukubali Muungano, lakini alikuwa na sitasita mpaka dakika ya mwisho. Mwisho wa kumnukuu. Au angalia namna RK Mwanjisi ambaye aliwahi kuwa sekretari wa Bunge, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Tanganyika, kwenye kitabu chake kiitwacho Abeid Amani Karume anavyoelezea matukio ya siri za mapinduzi. Kati ya nukta 46 za matukio ya mapinduzi, Mwanjisi anaelezea kunako nukta ya kwanza kuwa, anamnukuu hapa, mwishoni mwa mwaka 963 au mwanzoni mwa mwaka 964 iliundwa kamati ya mapinduzi ya watu 14. Nukta 14 inaeleza kuwa Sultani akaelea baharini siku nzima ya tarehe 12 na kesho yake meli yake ikakataliwa kutua Mombasa. Ndipo aliporuhusiwa kuingia Dar es Salaam na serikali ya Tanganyika baada ya kuombwa na Mwingereza. Nukta ya 15 inasema tarehe 12 Mwalimu Nyerere na Bwana Kambona waambiwa mambo yaliyotokea Unguja. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere na Oscar Kambona hawakujua kitu kuhusu mapinduzi ya Zanzibar mpaka pale yalipotokea. Ina maana walikuwa hawana taarifa yoyote kabla ya siku hiyo. Pia hakuna popote pale ambapo Mwinjisi anaelezea na kwa ushahidi kwa Mzee Karume alihusika na upangaji wa mapinduzi ya 64. Maelezo rasmi juu ya wahusika wakuu wa mapinduzi ni kamati ya watu 14 ambao ni ya viongozi ambao hawaonekani kuwa walikuwa na kiongozi. Jambo moja muhimu ambalo Mwanjisi aligusia ni pale alipoandika, Na hapa namnukuu, madola ya Magharibi yanaamini kwamba ati mapinduzi ya Unguja na Pemba yameendeshwa na Wakomunisti. Hii ni dharau ile ile ya kusema kuwa Mwafrika hawezi kutenda kitu chochote kile chenye maana. Pia ni kuwapa Wakomunisti sifa wasiostahili kupata. Mwisho wa kunukuu. Wakati umefika wa kukaa na kujiuliza maswali mazito ya nafsi zetu na wapi tunataka kwenda. Hukumu ni ya wasomaji wenye kuyapima mambo kwa kutumia vipaji vyao na uhuru wao wa kufikiri bila kupendelea, hata kama ukweli utakuwa unawagusa wale ambao wanawapenda. Bado kuna kuingia ndani ya nyumba, vyumba na vipembe. Mwenzangu, una akili na moyo wako mwenyewe, jiulize, jijibu. Wazee wameshatusaidia mpaka sasa, sasa tujisaidie wenyewe palipobakia kujihami kidini, kihaki, kiakili, kulinda kizazi kipya na kulinda Zanzibar na Tanganyika kwa maana ya Tanzania, pamoja na kuutengeneza upya uhusiano mkongwe baina ya Afrika na Waarabu kwa kuwaletea maisha mazuri zaidi wananchi wa pande mbili za Muungano. Lakini lengo muhimu na kubwa zaidi liwe kutizama mbele. Hilo ndilo la muhimu zaidi. Lengo ni kuufuta ujinga na wa kuidanganya dunia na kuinyang'anya Zanzibar sifa zake kama ni nchi. Kama tutakavyoona huko mbele, Mzee Karume hakushiriki katika mipango ya mapinduzi na wala hakuupenda Muungano kama ukweli unavyopotoshwa na wenye kuutaka kuupa uhalali wa kumtumilia kisiasa baada ya kufa kwake. Kama tutavyokuja kuona baadaye, pia alijaribu kuirudishia Zanzibar sifa zake kama ni nchi, na matokeo yake alijibiwa wakati wake bado haujafika, na baada ya miezi michache akauawa. Mzee Jumbe na marais waliofuatia wa Zanzibar pamoja na aliyekuwa waziri kiongozi Maalim Seif Sharif Hamad pia walijaribu kwa njia zao wenyewe kuirudishia Zanzibar sifa zake kama ni nchi na wamefanikiwa kiasi kikubwa kuuzidisha mwamko wa Wazanzibari katika kuitetea nchi yao, na katika kuitetea na kuinusuru Zanzibar ndipo itakaponusurika Tanzania. Tukitaka kurudishana nyuma, hatutakosa la kulitafuta na kuwapata wa kuturudisha nyuma, na hasa kikundi kidogo cha wahafidhina wa Kizanzibari pamoja na wahafidhina wenzao wa Tanganyika watakaotaka kumrudisha chui ndani ya zizi la ng'ombe badala ya kumtimua. Upinzani mkubwa wa kitabu hiki unatoka kwenye jumuiya zisizo za kiserikali kama pale Zanzibar na Tanzania zinapotaka kujiunga na Jumuiya ya Nchi za Kiislamu. Jumuiya hizo hazimo ndani ya mikono ya Waislamu na zinamiliki ndani zaidi ya asilimia 95 ya vyombo vya habari pamoja na bodi za wahariri wa magazeti, televisheni na vituo vya redio. Vyombo hivyo vya habari vitauelekeza umma na madola makubwa ulimwenguni kwenye hofu zisizo na msingi kwa kusema kuwa Zanzibar sasa inataka kugeuzwa kuwa dola la Kiislamu. Nia na lengo litakuwa ni kuwatia hofu za chini kwa chini na wazi wazi wananchi na madola makubwa kuwa kuja juu kwa Zanzibar ni kuja juu kwa ugaidi, au wataamua kukaa kimya na kuzipa kasi fitna za miaka 46 katika jamii na taifa, na watapima mwamko wa kijamii kabla kutekeleza mipango yao ya muda mrefu kwa Zanzibar na kwa Tanganyika. Tutarajie kupaliliwa ngonjera za biashara ya utumwa na Waarabu na kuiunganisha fikra ya Afrabia na kuvunjika kwa muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Upande wa umma ambao ungelipendelea kuiunga mkono fikra ya mfungamano wa Afrabia utakabiliwa na hatari mpya kwa sababu ungali dhaifu kiuchumi, kisiasa na haumiliki vyombo vingi vya habari au kupeana habari kwa njia ya mikakati mipya. Inatosha neno Arabia ndani ya neno Afrabia kwa maana ya Afrika na Arabia likafyatua upinzani mkali kama ule ulioonekana dhidi ya OIC. Inatosha pia kwa baadhi ya watu kuchagazwa na jina la asili ya mwandishi ambaye ana damu za makabila mengi tu yakiwemo makabila kadhaa ya Kiarabu, ya Kimanyema na ya Kimwera. Inatosha pia kutoa mfano wa tukio lililotokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2001 wakati mwanafunzi wa elimu ya sayansi ya jamii alipokuwa anatoa hoja ndani ya sehemu ya darasa. Mwanafunzi huyo alikuwa akinukuu sentensi moja kutoka kipindi cha Profesa Ali Mazrui cha The Africans a Triple Heritage. Wakati mwanafunzi huyo alipokuwa akimnukuu Profesa Mazrui, profesa mmoja Mkristo wa elimu ya sayansi ya jamii ambaye alikuwa mwalimu wa hiyo semina akakurupuka na hamaki akisema, "Kwa nini unamnukuu Ali Mazrui? E, hata si Mwafrika, ni Mwarabu." Kitabu hiki ni cha kuwaelimisha wale ambao wamejazwa hofu dhidi ya Waarabu na Waislamu au dhidi ya Waafrika na Wakristo. Lengo ni kuwa hatimaye kitabu kituletee mapatano ya haraka na mashirikiano baina ya Wazanzibari, baina ya Wazanzibari na Watanganyika na baina ya Waafrika na Waarabu. Wenye kuogopa mfungamano wa Wazanzibari na Waafrika na Waarabu hawana uwezo wa kuuzuia kwa sababu kipindi cha uhusiano mkongwe wa zaidi ya miaka 2000 ni kirefu sana kuliko huu muda mfupi wa miaka 46 uliogubikwa na guo la hadaa.
Kwa hakika na kwa hali ya leo Zanzibar na Tanganyika, kitabu hiki ni bishara njema. Kwa mujibu wa mwandishi Mohamed Saidi, mazungumzo ya wazee yaliyomo ndani ya kitabu hiki ni kama watu wanaotubu ili wapate msamaha. Jinsi wanavyozungumza utadhani wametiwa kitu waseme yote wautue mzigo. Na wewe msomaji, popote ulipo, huenda ukautua mzigo wako pia na ukawa na moyo uliotulia na wenye matumaini makubwa katika mustakabali mzuri wa Zanzibar, Tanganyika na Afrika Mashariki na Kati. Mlango wa kwanza, siri nzito. Amemnukuu hapa Ibn Khaldun akisema mtawaliwa siku zote anataka kumwigiza mtawala katika maumbile yake, mavazi yake, kazi zake na yote yanayohusiana na hali yake na desturi zake. Mapinduzi Tanganyika na Kenya. Picha kubwa ya mapinduzi ya Zanzibar ya 1964 haiwezi kufahamika bila ya kuyafahamu japokuwa kwa muhtasari mfupi mapinduzi ya kabla yake yaliyofanyika Tanganyika na baadaye Kenya. Mapinduzi ya Tanganyika, ya Zanzibar na ya mwambao wa Kenya ni mifano ya mapinduzi ya kalamu na ya umwagaji damu. Tanganyika iliupata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961 na Waislamu wa Tanganyika walikuwa na mchango mkubwa sana katika kupigania uhuru huo. Hayati Julius Kambarage Nyerere alitoa mchango mkubwa na yeye mwenyewe alikiri hivyo kwenye hotuba yake ya kuaga wazee aliyotoa Dar es Salaam katika mwezi wa Novemba mwaka 1980 katika mwezi wa Novemba mwaka 1985. Kwa mara ya kwanza Mwalimu alielezea namna alivyopokelewa, kujiulishwa na kusaidiwa sana na wazee wa Kiislamu wa Dar es Salaam. Kwenye shughuli za TANU yeye alikuwa ni Mkristo peke yake na mara nyingine alikuwa pia John Rupia. Muhimu pia na kwa mara ya kwanza Mwalimu alisikika akisema kwenye hotuba hiyo kuwa hata jina la Tanganyika African National Union lilifikiriwa na kuundwa na akina marehemu Abdulwahid Sykes walipokuwa askari Bama katika vita vya pili vya dunia. Historia iliyofichwa ya mchango wa Waislamu katika kupigania uhuru wa Tanganyika imeandikwa na kuelezwa kwa ufasaha mkubwa na mwandishi maarufu wa Tanzania Bwana Mohamed Saidi kwenye kitabu chake kwa lugha ya Kiingereza The Life and Times of Abdulwahid Sykes 1924 mpaka 1968, na kwa Kiswahili Maisha na Nyakati za Abdulwahid Sykes 1924 48, historia iliyofichwa kuhusu harakati za Waislamu dhidi ya ukoloni wa Waingereza katika Tanganyika. Kitabu hicho ni muhimu sana kwa wanaotaka kufahamu vipi Waislamu waliopigania uhuru wa Tanganyika na namna walivyopinduliwa kwa mapinduzi baridi, kwanza kabla ya kupinduliwa kwa dola ya Zanzibar tarehe 12 Januari 1964. Kilele cha mapinduzi ya Tanganyika ni kudhoofishwa nguvu za umma wa Kiislamu pale ilipovunjwa East African Welfare Muslim Society na zilipozimwa juhudi za kuanzisha chuo kikuu cha Kiislamu mwaka 1964. Bwana Mohamed Said pia amefafanua katika kitabu chake Uamuzi wa Busara wa Tabora, ndio inavyoitwa kitabu, namna gani uongozi wa Waislamu kutokea African Association mpaka kuundwa kwa TANU walivyopinduliwa kwa mapinduzi ya kalamu. Baraza la Wazee la TANU ambalo mwenyekiti wake alikuwa marehemu Mzee Suleiman Takadiri lilipinduliwa chali wa kazi iliyofanywa na viongozi wa Kiislamu walioweka mbele uzalendo wa Kiafrika kuliko
Ngoja.
Pole.
mafundisho. Chanzo cha mapinduzi hayo yalikuwa masharti matatu yaliyoikabili TANU katika kushiriki uchaguzi wa kwanza wa Tanganyika wa kulichagua baraza la kutunga sheria. Mkutano wa TANU wa Tabora wa tarehe 21 mpaka 26 Januari 1958 uliamua kuingia uchaguzi wa kibaguzi wa kura tatu ambao ulikuwa na masharti matatu magumu. Sharti la kwanza, ili Mwafrika aweze kupiga kura alitakiwa awe na kipato cha paundi 400 za Kiingereza kwa mwaka. Sharti la pili, awe na kiwango cha elimu ya darasa la 12, na la tatu, awe ameajiriwa katika kazi maalum. Uamuzi wa busara wa Tabora haukuwanasa Waingereza kama ulivyowanasa Waislamu wa Tanganyika ambao wengi wao hawakuweza kuwachagua viongozi wao kwa sababu uchaguzi wa kura tatu ulikuwa ukizuia uongozi wa kuchaguliwa kuingia kwenye madaraka. Kwa upande mwingine, Kenya kabla ya kupata uhuru wa tarehe 12 Disemba 1963, siku mbili baada ya uhuru wa Zanzibar, ilikuwa imegawanyika sehemu mbili: koloni la Kenya au bara na himaya ya Kenya au mwambao. Sheikh Abdullahi Nasiri ni mmoja kati ya viongozi wa mwambao ambaye alihudhuria mkutano wa mwambao uliofanyika Lancaster House, London, baina ya tarehe 8 mpaka 12 Machi mwaka 1962. Aelezea Sheikh Abdullahi kwenye kanda itwayo Mwambao, Historia ya Pwani ya Afrika Mashariki kwamba himaya ya Kenya ilikuwa ni nchi kabla ya koloni la Kenya kuwa ni nchi kwa miaka isiyopungua 1300 na namna chuki za uzalendo wa Kiafrika zilivyoathiri Waislamu na hasa chuki za kikabila na propaganda ya utumwa na Uarabu.
Sehemu hizo mbili za Kenya, kwa maana koloni la Kenya na himaya ya Kenya au mwambao, zikawa ni nchi moja ya Kenya kwa makubaliano ya mabadilishano ya barua baina ya Waziri Mkuu wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta na Waziri Mkuu wa Zanzibar Bwana Mohamed Shamte walizoandikiana London tarehe 5 Oktoba 1963. Barua zote mbili zilikubaliana juu ya mambo matano yafuatayo. La kwanza, uhuru wa kuabudu wa watu wa dini zote katika sehemu hiyo utalindwa kwa mujibu wa dini zao, na hasa wale raia wa sultani na vizazi vyao ambao ni wa dini ya Kiislamu watahakikishiwa uhuru wao wa kuabudu katika nyakati zote na hifadhi za nyumba na sehemu zote za dini yao. Sharti la pili, uwezo wa kadhi mkuu na makadhi wengine wote kuhukumu kwa sheria za Kiislamu utahifadhiwa kufuatana na sheria ya Kiislamu katika kesi zote za ndoa, talaka na mirathi. La tatu, katika zile sehemu ambazo wakazi wake wengi ni Waislamu watawekwa kila inapowezekana maafisa wa utawala, mabwana shauri ambao ni Waislamu. Sharti la nne, watoto wa Kiislamu wakati itakavyowezekana watasomeshwa lugha ya Kiarabu katika kudumisha dini yao ya Kiislamu kwa vile lugha hii ndiyo lugha ya dini yao. Ule msaada wa fedha unaotolewa kusaidia skuli za msingi za Kiislamu katika jimbo hilo la mkoa wa Pwani utaendelea, hautokatwa. Na la tano, umilikaji wa ardhi kutokana na mikataba iliyokwisha kusajiliwa utatambuliwa na kukubalika wakati wote. Mwenendo huo huo utaendelea na kuhifadhiwa katika kusajili mikataba mipya ya kumiliki ardhi isipokuwa tu pale itakapokuwa ni lazima kuchukua ardhi kwa maslahi na faida ya umma, lakini papo hapo wale wenye ardhi zao watabidi kulipwa fedha za fidia. Kwa mujibu wa Sheikh Abdillahi, makubaliano hayo baina ya serikali ya Zanzibar na serikali ya Kenya hayakutimizwa na amethibitisha namna nguvu za umma zilivyoporwa na umuhimu wa kujenga mwamko wa kuelewa badala ya mwamko wa hamasa. Mfano mkubwa ambao ameutoa Sheikh Abdillahi ambao ni kinyume na makubaliano yaliyotia sahihi mawaziri wakuu wa Zanzibar na wa Kenya ni kunyang'anywa Waislamu wa makabila yote taasisi muhimu sana ambayo ilijulikana kwenye maarufu la Mombasa Institute of Muslim Education Mayome, ambayo ilikuwa ni, ananukuliwa hapa, baraka kubwa kwa Waislamu wa Afrika Mashariki. Hapa ndipo mustakabali wa vizazi vya Waislamu vinapewa mafundisho katika masomo ya ufundi chini ya maprofesa wabingwa ambao wameajiriwa na serikali kutoka Ulaya. Sir Philip Michel ambaye alikuwa ni gavana na hasa ni mwenyekiti wa baraza la waendeshaji wa taasisi alikuwa ndiyo nguvu ya usukumaji wa taasisi hiyo. Mtukufu Sultani wa Zanzibar alitoa mchango wa shilingi 200,000 kutoka mfuko wa Colonial Welfare Fund. Mtukufu Aga Khan alichangia shilingi 200,000. Mtukufu Shekhe mkuu wa jamii ya Kibohora alichangia shilingi 100,000 na Sheikh Hamis Mohamed bin Juma amekodisha ekari 34 na nusu za ardhi nzuri na kwa muda mrefu kwa matumizi ya taasisi na kwa bei hafifu kwa kila mwaka. Mwisho wa kumnukuu. Mbali ya Muslim Teachers Training College iliyokuwepo Kibuli, Kampala, Uganda, Khamisi Sekondari ya Mombasa, Muslim School ya Soroti na ya Jinja na kadhalika. Ilivyo ilivyo iliyovunja rekodi zote ni na ambayo marehemu Sheikh Ali Musa akiamini kuwa ndiyo moja kati ya sababu za kupindua Zanzibar ilikuwa ni fikra na mipango ya kuanzisha chuo kikuu cha Kiislamu cha Afrika Mashariki na Kati. Kwa mujibu wa Sheikh Ali Muhsin, chuo hicho kilikuwa na lengo la kuwafundisha Waislamu kutoka sehemu zote za Afrika Mashariki na Kati. Mwandishi wa ramani wa chuo hicho alikuwepo Zanzibar mapinduzi yalipokuwa yanatokea na alisaidiwa kuondoka na Bwana Ahmed Omar Jahadhmy. Wamisri walishauri serikali ya Zanzibar wasubiri mpaka watakapokuwa na wanafunzi wa kutosha ambao wangeweza kufundishwa kwenye chuo hicho. Fikra iliyoona mbali kwa wakati huo ni hii ambayo leo hii inaitwa Open University. Redio na televisheni vilikuwa viwe ndio vyombo viwili vikubwa vya habari vya kufundishia kote Afrika Mashariki na Kati. Majaribio ya kwanza yalifanywa kabla ya mapinduzi, lakini yakafeli. Baada ya kuvunjwa kwa East African Muslim Society ambazo habari zake zinapatikana kwa urefu kwenye kitabu cha Kiswahili cha Bwana Mohamed Saidi cha Maisha na Nyakati za Abdulwahid Sarkis, taasisi na mali zake zote zikataifishwa na badala yake pakaundwa BAKWATA Tanzania, SUPKEM Kenya na UMCSC Uganda. Hali ya Waislamu chini ya utawala wa Kiingereza ilikuwa ni ya kuridhisha zaidi kuliko hali waliokuwa nayo baada ya kupatikana uhuru Tanganyika, Kenya na hata Uganda. Waingereza walijua nini kuhusu mapinduzi? Ukiangalia kwa makini utakuja kuona kuwa walikuwapo Waingereza na wamishonari ambao walikuwa hawana chuki dhidi ya Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, lakini kwa bahati mbaya sauti zao sio zilizokuwa zikisikilizwa na kupewa nafasi. Kwa mfano, alikuwepo Dr. Gerard Bromfield.
Gerald Bromfield ambaye alikuwa ni mishonari wa Kianglikana aliyekuwa na uzoefu mkubwa Zanzibar. Dr. Bromfield alinukuliwa na Arab Association ya Zanzibar katika kitabu chake Color Conflict in Africa kwa maneno yake yafuatayo: Afrika iliyobakia ina jambo moja la kujifunza kutoka Zanzibar. Zanzibar inaonyesha uwezekano wa kuwepo amani na kuheshimiana baina ya makabila. Huenda likawa ni jambo zuri kwa roho zetu kukumbuka, Zanzibar inafanya hivyo kwa sababu Sultani wa Kiarabu ndiye mkubwa wa dola. Mwisho wa kumnukuu. Hilo halistaajabishi kwa sababu Ukristo uliingia Zanzibar na bara kwa kupewa heshima na masultani waliokuwa ni Waarabu na Waislamu. Lakini Mwingereza mtawala alipoona kuwa ufalme umegeuka na kuiunga mkono siasa ya kizalendo ya chama cha ZNP ambayo ilikuwa karibu sana siasa ya uzalendo wa Kiarabu ama Pan-Arabism au Arab Nationalism ya Gamal Abdel Nasser wa Misri, akaamua kuwatupa mkono ZNP ZPPP na kuubwaga uhuru wa Zanzibar ambao ulikuwa hauna salama kwa Waingereza au kwa Mwalimu Nyerere kwa sababu na kama alivyoelezea Sheikh Abdullahi, na hapa namnukuu, Zanzibar ilikuwa ni nchi pekee katika Afrika nzima ambayo isingelihitajia mzungu mmoja. Zanzibar ilikuwa ina watu wa kuendesha nchi na kuwaazima. Sababu kubwa Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu kuwageuka watawala wa Kiingereza na watawala hao kupanga kuwakomoa Wazanzibari wenye asili hiyo kulianza kupigwa mabomu Misri na Mwingereza mwaka 1956. Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu walihisi kuwa Uingereza haiaminiki na kuwa ilikuwa dhidi ya Waarabu. Hisia hii ilisababisha kudai uhuru kamili bila yalikuwa ni suala la ndani la Zanzibar na kuwa hakukuwa na mkono au uvamizi kutoka nje ya Zanzibar. Kwa upande wa Tanganyika, Mwingereza aliamua kuzuia fujo na kumrejesha kitini Nyerere pale jeshi la Tanganyika lilipoasi tarehe 20 Januari 1964 na Nyerere akimbilia fichoni siku 9 tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Viongozi wa serikali ya Tanganyika haraka walikwenda kuomba msaada kutoka kwa wakubwa wa Kiingereza kama anavyoelezea hapa Brigedia Douglas, anamnukuu. Kambona akifuatana na Paul Bomani, waziri wa fedha, alionekana ana jambo ameficha na ana hofu zaidi kuliko kabla. Walikuja nyumbani kwangu na barua kutoka kwa naibu rais Kawawa iliyosema, nimeelekezwa na rais wa Jamhuri ya Tanganyika kuiletea ombi la msaada wa kijeshi serikali ya Kiingereza ili ituwezeshe kuweka sheria na amani ndani ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Mara nyingi uasi wa jeshi la Tanganyika umekuwa ukihusishwa na mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa wanajeshi wa Tanganyika, Kenya na Uganda waliingiwa moyo wa kuasi kutokana na kufaulu kwa mapinduzi ya Zanzibar, ingawa hakukuwa na uhusiano wowote baina ya matukio hayo mawili. Uamuzi huu unatokana na kukosekana kuyafahamu mapinduzi ya Zanzibar kwanza, na pili kukosekana huko na pili kukosekana huko kufahamika kwa mapinduzi ya Zanzibar kumeondoa hoja ya kufanywa utafiti wa mahusiano baina ya mapinduzi na uasi wa kijeshi wa Tanganyika. Suala moja muhimu ambalo linavutia hoja ya uhusiano baina ya mapinduzi ya Zanzibar na uasi wa kijeshi wa Afrika Mashariki ni suala la kukamatwa kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi baada ya kutokea uasi huo Tanganyika. Tarehe 29 Januari 1964, balozi wa Kiingereza kwa niaba alipeleka ujumbe wa telegram kwa Commonwealth Relations Office London uliopitia ubalozi wa Kiingereza Kampala, Nairobi, Aden na Washington. Anaunukuu hapa. Matokeo ya kuasi kwa jeshi la Tanganyika ni kundi kubwa la viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Samahani. Matokeo ya kuasi kwa jeshi la Tanganyika ni kundi kubwa la viongozi wa vyama vya wafanyakazi kukamatwa Jumapili usiku Tanganyika nzima, pamoja na takriban viongozi wote wa chama cha shirikisho la wafanyakazi wa Tanganyika. Wote walipelekwa kwenye vituo vya polisi kwa kuhojiwa na baadhi yao baadaye waliachiwa huru. Rais Nyerere kwenye hotuba yake ya redio ya jana usiku aligusia suala hili na aliongeza kwa kusema kuwa mkuu wa wilaya mmoja pia amekamatwa. Nyerere alitamka kwenye hotuba hiyo ya redio kuwa watu hawa wa vyama vya wafanyakazi walikuwa wamekula njama na viongozi wa uasi wa kijeshi kusababisha mtafaruku zaidi. Kulikuwa na uvumi mwingi wiki iliyopita kuwa vyama vya wafanyakazi vilikuwa vinapanga mgomo wa jumla au angalau mgomo wa wafanyakazi wa gatini na wa reli. Pia inaaminiwa kuwa viongozi kadhaa wa vyama vya wafanyakazi walikuwa wakipitisha wakati wao mwingi kwenye kambi ya kijeshi ya Colito. Mwisho wa kumnukuu. Msomaji anaombwa baadaye aunganishe mchango wa vyama vya wafanyakazi katika mapinduzi ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 na uasi wa jeshi la Tanganyika wa tarehe 20 Januari 1964. Waingereza hawakuacha kuhusisha uasi wa jeshi la Tanganyika na mchango wa Oscar Kambona ambaye wakati huo alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ulinzi. Walimwandikia makala kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily Telegraph la tarehe 22 Januari 1964 ambayo ilimuudhi sana Kambona.
Balozi wa Kiingereza aliyekuwepo Dar es Salaam alielezea kwenye barua yake aliyompelekea Bwana W.G. Lamarck wa Commonwealth Relation Office, Downing Street, London, kuwa Stephen Miles alipokutana na Rais Nyerere wiki iliyopita waligusia kuwa Kambona alikuwa kiongozi wa uasi wa kijeshi na rais, kama unavyojua, alimwambia Oscar kuwa maskini Oscar, maisha yeye ndiye mwenye kulaumiwa. Kwa kusema kweli, Oscar alikasirishwa sana aliposikia habari hizo na akaangua kilio na ikabidi apewe siku moja nzima ya mapumziko. Mwisho wa kumnukuu. Waingereza walimtilia shaka sana Kambona kwa kuwa alikuwa amehusika na ua, kuwa alikuwa amehusika na uasi wa jeshi wa Tanganyika kwa kuzingatia kuwa katika siku mbili za kwanza za uasi Kambona alikuwa akitangaza kwenye redio kila baada ya nusu saa na kuwa alikuwa tayari achukue hatamu za serikali na ajitangaze kuwa ni rais, lakini aliogopa dakika za mwisho. Pia walilalama kwa kusema na nukuu hapa, ananukuu hapa, lazima iulizwe kwa nini ulinzi wa ndani wa Tanganyika dhidi ya tukio kama la uasi wa jeshi ukawa dhaifu namna hii. Hapana shaka kukosekana kwa taarifa kutoka vyombo vya usalama kuipa serikali kumetokana na Kambona na Job Lusinde kulibomoa tawi la usalama na badala yake kuwaweka watu watano aliowachagua Kambona. Mwisho wa kunukuu. Licha ya kuwa hawakuwa na taarifa za kiusalama, watawala wa Kiingereza waliamua kupeleka jeshi la makamando kurudisha amani na utulivu Tanganyika na kumrudisha kitini Mwalimu Nyerere. Na Zanzibar ikapinduliwa, mauaji halaiki yakafanywa na Bwana Adrian Forty Sam Thompson aliyekuwa katibu mkuu kiongozi katika ofisi ya waziri mkuu Bwana Mohamed Shamte akaondoka Zanzibar tarehe 8 Februari 1964 na alitarajia kuondoka Nairobi kuelekea Cape Town, Afrika Kusini tarehe 11 Februari mwaka 1964. Baba yake Adrian alikuwa ni ofisa katika serikali ya kikoloni ya Kiingereza na alistaafu Cape Town. Adrian aliondoka Cape Town tarehe 18 Machi kwenda kwenye kazi yake mpya katika visiwa vya Seychelles. Forsyth Thompson alikuwa ni ofisa wa usalama kwenye ofisi ya balozi wa Kiingereza Zanzibar, na punde tu kabla ya mapinduzi alikabidhiwa kazi na katibu mkuu wa Kiingereza Bwana Mervyn Vice Smithman katika ofisi ya waziri mkuu Bwana Mohamed Shamte kuleta mabadiliko katika vyombo vya usalama vya Zanzibar. Alipokuwepo Nairobi na tayari kuondoka kwenda Cape Town, Forsyth Thompson alitoa ripoti muhimu ambayo ilipelekwa Commonwealth Relations Office London kwa njia ya Telegram na kopi zikapelekwa ubalozi wa Kiingereza Dar es Salaam, Aden, Kampala, Washington na Cape Town. Ujumbe huo ulikuwa ni mfupi ukiufananisha ripoti yake yenye kurasa nane aliyoiandika alipokuwa Nairobi tarehe 10 Februari mwaka 1964. Kwenye ripoti fupi aliyoitoa Nairobi na iliyopelekwa London na Washington, Thompson aliziwasilisha nukta tano, lakini hapa tunanukuu nukta ya kwanza na ya nne. Ya kwanza inasema hivi: hakuna, rudia, hakuna ushahidi wa mkono kutoka nje katika mapinduzi ambayo yalikuwa ni mapinduzi ya Afro Shirazi Youth League dhidi ya siasa ya Kiarabu ya serikali iliyokuwepo, na mapinduzi yalifanywa katika kipindi ambacho viongozi wa Youth League na washabiki wao wakiamini panatokea ukamataji wa viongozi wakati wowote. Babu alichupia na Karume kwenye mabano alichaguliwa na mapinduzi kuwa ndiye kiongozi anajulikana na Okello alichomoza tu. Nukta ya nne inasema kwa mtazamo wa mbali, mustakabali wa Zanzibar umo katika uhusiano wa karibu na maeneo ya bara, ikiwa ndani ya shirikisho au kuunganishwa na Tanganyika. Hili litafanyika kwa urahisi ikiwa Tanganyika au Kenya watakuwa tayari kupeleka vikosi vya polisi, kwa mfano kikosi cha huduma, kutokana na ombi la Karume ambaye atakubali kutokana na hali ya mambo ilivyo, ikiwa Tanganyika na Wakenya watampa ishara kuwa wako tayari. Mwisho wa kunukuu. Halafu kwenye ripoti yake ya kurasa nane Thompson anaelezea kuwa nukuu tena, Umma Party na viongozi wa ASP wenye mitazamo isiyo mikali hawakujua chochote kuhusu mapinduzi. Saleh Saadallah labda akijua. Alhamis tarehe 9 Youth League walisikia kuwa mzigo wa meli wa silaha kutoka Algeria ulikuwa utaletwa na serikali. Hadithi za silaha kutoka Algeria zilikuwa zimezagaa kwenye wiki baada ya mapinduzi, na kwa hakika ulikuwa ni upuuzi mtupu. Mwisho wa kunukuu. Kuhusu mapinduzi yenyewe, anaelezea Thompson, yalipangwa na kutekelezwa ndani ya muda mfupi, na hii ni dalili ya kukosekana kabisa taarifa zozote kutoka kitengo cha usalama, yani special branch, kuwa kulikuwa na mpango. Kwa muda mrefu kulikuwa na mazungumzo ya kufanya fujo, lakini hakukuwa na pendekezo la mpango wa kupindua serikali kwa kutumia nguvu. Mwisho wa kumnukuu. Kamati ya Ukombozi wa Afrika.
Mkutano wa Nchi Huru za Kiafrika uliofanyika Addis Ababa mwezi Mei 1963 uliunda Kamati ya Ukombozi wa Nchi Tisa yenye makao yake makuu Dar es Salaam, kwa maana Tanganyika wakati huo. Nchi zilizounda kamati hiyo zilikuwa Tanganyika, Nigeria, Uganda, Algeria, Umoja wa Nchi za Kiarabu UAR, Guinea, Senegal, Ethiopia na Congo. Ghana haikuwemo wakati huo. Nyerere hakupendelea makao makuu ya kamati ya ukombozi ichukuliwe na Ghana, Umoja wa Falme za Kiarabu wa Algeria. Alihofia kuwa kati ya nchi hizo kamati ingetumiliwa rais wa dola kujijengea sifa na mtazamo wa kamati ungelikuwa juu ya utumiaji nguvu badala ya shinikizo la amani. Baada ya uchaguzi wa mwisho wa Zanzibar wa kabla ya mapinduzi wa tarehe 8 Julai 1963, Mwalimu Nyerere alifanya ziara ya Marekani na alionana na Rais John F. Kennedy na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa U Thant. Pia aliitembelea nchi ya Canada kwa muda mfupi na alikuwa na mazungumzo na waziri mkuu wa nchi hiyo Lester Pearson. Tarehe 21 mpaka 25 Julai alikuwa mgeni wa serikali ya Uingereza. Mwalimu na ujumbe wake uliondoka London siku ya Alhamisi tarehe 25 Julai kuelekea Algiers, mji mkuu wa Algeria. Katika msafara wa Nyerere walikuwemo Oscar Kambona kama waziri wa mambo ya ndani, sema waziri wa mambo ya nje na ulinzi, Bwana Bhoke Munanka, waziri mdogo ofisi ya makamu wa rais, Bwana ABC Daniel, katibu msaidizi mambo ya nje, Bwana G Roki, katibu wa habari, Bwana F Sangu ADC, Bwana P Mwimbo, mkuu wa maofisa wa wafanyakazi, Bwana GM Simba, katibu hasa wa rais, Bwana U Nyondo, ofisa mfanyakazi wa rais, na Bwana K Kondo, afisa mfanyakazi wa Bwana Kambona. Ziara rasmi ya Rais Nyerere na msafara wake nchini Algeria ilikuwa kuanzia tarehe 25 mpaka 28 Julai. Inavyoonyesha, ubalozi wa Kiingereza mjini Algiers haukuambulia kitu chochote cha maana katika mazungumzo ya Rais Nyerere na Ahmed Ben Bella, waziri mkuu wa Algeria na baadaye rais wa nchi hiyo. Katika mwezi huo wa Julai 1963, Waingereza walikuwa wameshazipata habari kutoka jeshi la Tanganyika kuwa kulikuwa na silaha zikitarajiwa kutoka Algeria. Baina ya mwezi wa Agosti na Septemba 1963 listi ya silaha ilionekana Wizara ya Ulinzi, halafu kimya mpaka wiki ya kwanza ya Januari 1964. Tarehe 2 Januari 1964, meli iliyopewa jina la mwanafalsafa maarufu duniani wa historia MV Ibn Khaldun kutoka nchi ya Kiarabu ya Afrika Kaskazini ya Algeria ilitia nanga Dar es Salaam huku ikibeba shehena ya silaha zilizokusudiwa kupelekwa Msumbiji na kwa ajili ya mapinduzi ya Zanzibar. MV Ibn Khaldun haikuwa Sultana iliyotia MV Ibn Khaldun haikuwa Sultana iliyotia nanga New York Alhamis tarehe 30 Aprili mwaka 1840 na iliyobeba ujumbe wa amani na biashara kutoka Zanzibar kwa Sultan Said bin Sultan wa Zanzibar. Meli ya MV Ibn Khaldun ilikuwepo Dar es Salaam kwa siku 8 kuanzia tarehe 2 Januari 1964 na iliondoka tarehe 9 Januari 1964. Ilipowasili mara ya kwanza, meli hiyo ilikaa nje quotation hiyo ilikaa nje ya bandari ya Dar es Salaam kwa muda wa masaa 44 48. Kutokana na kuhojiwa kwa maofisa wa Kiafrika waliohusika na upakuaji wa mizigo ya meli, ilikuwa dhahiri baadhi ya mizigo iliondolewa na inawezekana sana kuwa baadhi yake iliondolewa kabla ya meli kufunga gati. Mwisho wa kunukuu. Rais Nyerere aliongozana na Bwana Judi aliyekuwa katika ubalozi wa Algeria Tanganyika katika kuikagua meli hiyo. Judi pia alikuwa mhusika wa mafunzo ya kijeshi wa kamati ya ukombozi ya nchi sita za Afrika. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 24 aitwaye Rashid bin Yels alikuwa kapteni wa meli hiyo ya MV Ibn Khaldun. Kapteni bin Yeles alitoa maelezo kuwa meli hiyo ambayo alichukua dhamana ya kuiendesha miezi 3 nyuma ilikuwa kawaida yake ikifanya kazi kwenye bahari ya Mediterania. Mzigo wa kawaida wa meli hiyo ulikuwa ni ulevi wa zabibu, na meli hiyo ambayo ilikimilikiwa na serikali ilikuwa na matenki yenye uwezo wa kubeba tani 2,000. Meli ilipoondoka, Rais Nyerere aliwapungia mkono kapteni na wafanyakazi wake na kuwaombea safari njema. Wakati inaondoka, meli hiyo ilikuwa imebeba shehena ya tani 80 za kahawa na tani 100 za mbao kutoka Tanganyika na ilielekea Tanga kuongeza mizigo zaidi. Kwa mujibu wa ripoti ambayo haionyeshi imetoka kwa nani na inakwenda kwa nani, serikali ya Tanganyika iliwalipa Waalgeria thamani ya pauni za Kiingereza 260,000 za kahawa na bidhaa nyingine. Wapi pesa hizo zilitoka bado ni suala la mishirizi yake kufuatiliwa. La muhimu ni kahawa na mbao yalikuwa ni malipo kwa ajili ya silaha zilizoletwa kutoka Algeria na meli ya Ibn Khaldun. Kwa amri ya Oscar Kambona, Kazi ya upakuaji wa mizigo ya silaha hizo alipewa Captain Nyirenda na aliamrishwa mzigo wote wa silaha uweke kunako ghala la PWD, Public Works Department. Huo ulikuwa ni wakati wa uanzishaji wa harakati za ukombozi wa Msumbiji na baadaye kuanzishwa kambi za kuwapa mafunzo wapigania uhuru wa Msumbiji katika ardhi ya Tanganyika. Oscar Kambona aliwababaisha waandishi wa habari na kuwaambia kuwa silaha kutoka Algeria zilikuwa kwa ajili ya Tanganyika Rifles. Lakini Waingereza walipotaka taarifa zaidi kutoka kwake, aliwajibu kuwa, na hapa ni quotation, "Ni za Tanganyika Rifles isipokuwa maboksi yaliyopigwa cross nyeusi. Maboksi haya yanatakiwa yawekwe karibu na mlango wa ghala ili yaweze kuondolewa kwa haraka." Pia alisema kuwa maboksi hayo yasifunguliwe. Tuliyafungua baadhi yake. Zanzibar ilitokea Jumapili iliyofuatia, yani tarehe 12 Januari, na maboksi yale bado yalikuwepo kunako ghala. Baada ya hapo yakawa hayana umuhimu wowote. Nimemaliza. Naam, sasa kama kuna mjadala sasa, kuna maelezo, tafadhali karibuni. Sasa karibuni.
Haya, asante kaka Mohamed. Kwa hiyo kwa upande wangu mi naona namna gani Nyerere na watu wake wa karibu akina Oscar Kambona walivyocheza rafu ya namna gani walivyoshiriki katika mapinduzi na namna gani pia serikali ya Uingereza ilivyofumba macho kujifanya haijui na ikajua, na ndo hapo ikafumba macho kwamba kile kinachotaka kufanyika Zanzibar, walipojua kina kitu kinachotaka kufanyika Zanzibar, wakaacha kiendelee, kwa sababu tumeona meli ilipokuja ah, wao walikuwa wanajua silaha zilivyoletwa, walijua silaha zitatumikaje, na pamoja na kwa kusema silaha zilotiwa X katika mlango huu hazikutuonesha kwamba hasa nani wanakwenda kupewa, lakini taban silaha hizi hizi ndo zilikwenda kutumika katika watu walioenda kupewa mafunzo kule Sakura Tanga. Sasa Waingereza pamoja na kuwa wanajua hayo vikundi vya mazoezi ambavyo vilivyokuwa vinaendelea huko Tanga, bado walifumba macho, na huku Nyerere na Oscar Kambona pia wao walikuwa ndio mainjinia wa kuorganize mapinduzi yote, japokuwa yeye mwenyewe Nyerere alitaka kupinduliwa mara kadhaa na Waingereza hao hao wakaenda kumwokoa. Sasa kwa upande wangu bado mi narudi katika ule ule ile msemo tunaopenda kusema kwamba waliopinduliwa si wageni, waliopinduliwa ni wenyeji, wenye nchi ndio waliopinduliwa. Ndo katika utangulizi tulipoambiwa ikiwa Jemshid na waziri mkuu walikuwa wao ni wageni, basi Okello alikuwa mgeni zaidi, na kama wao walikuwa ni wenye neno jingine lile uzalendo, labda Kiafrika Okello ndo alikuwa m- m- mzalendo zaidi wa Waafrika kuliko waziri mkuu na watu wake. Lakini tunaona namna gani haya mlango wa kwanza unavyotuonesha kwamba hii mipango ilivyopangwa mpaka kuelekea hayo maboksi kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo mi naomba kwanza niishie hapa, nizidi kurefresh. Bwana Benito, karibu bwana.
Sheikh Ali, salamu alaikum. Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Kama ulijua nina kiu nataka kusema. Namshukuru sana Uncle Ghassani kwa kutusomea bana, umetusomea vizuri sana na kikweli hongera sana kwa kutenga muda wako na kuendelea kutuelimisha. Sasa mimi niko very concerned na hii chapter, I mean hii of course chapter 1 hii ambayo tumeimaliza, na concern yangu ni hii hapa sehemu ya mwisho ambako pia uliomba patiliwe mkazo. Nilikuwa najiuliza kwa sababu nikitizama, yani kwa namna ambavyo nimesikiliza vizuri na namna ambavyo history imeweka rekodi, Kambona alikuwa na ushiriki mkubwa sana kwenye hili zoezi na inaonekana kabisa wazi kwamba yeye ndio alikuwa akitoa maelekezo ya kiteknikali, yani maelekezo yale ya kioperesheni yalikuwa yakitoka zaidi kwake Kwenda kwa hao ambao wata execute plan, kwa mfano kama hiyo kuorganize silaha namna zinapotoka na mpaka zinakofika, wanaopokea zihifadhiweje, eh, yani na kadha wa kadha, mpaka mapinduzi yakatokea yakafanikiwa na kadhalika. Alafu pia vile vile history inakuja inatukumbusha kama juzi tuliposoma kwenye kitabu cha Kabendera, kama sehemu tu ya kuendelea kutukumbusha namna ambavyo Kambona baadaye walipokuja kutofautiana na Mwalimu, hata mpaka Kambona akalazimika kukimbia na kwenda uhamishoni Uingereza, na akawa a very bitter critic wa Mwalimu. Sasa ninachojiuliza hapa hivi, baada ya kutokea mtafaruku kati ya Kambona na Mwalimu na haya ambao waliyafanya dhidi ya mapinduzi ya Zanzibar waliyashiriki pamoja, ni nini ilikuwa role ya Kambona kwenye kuufahamisha umma baadaye, aidha ikiwa sehemu yake ya atonement ama ikiwa ni sehemu yake ya kutaka kuweka mambo wazi hadharani kuhusu role walioicheza akiwemo yeye pamoja na Mwalimu kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Nani anaweza akanisaidia hili? Sherali, Uncle Ghassani, kwa mtu yoyote mwenye majibu ya namna ambavyo Kambona alikuja ama hakuja kutoa taarifa na ushiriki wake kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Nawashukuru sana.
Asante. Ah, sijui kama ni kitabu hiki kitueleza kwa baadaye mbele au nilisoma katika kitabu cha Ali Muhsin cha nini kujengwa na kubomolewa kwa Zanzibar, lakini Kambona alikuja kusema baadaye, alikuja akawaambia Ali Muhsin walipokutana nadhani aidha Uingereza au Dubai au somewhere, alikuja kumweleza roli yake na kumwomba radhi Ali Muhsin na pia kwa sababu Kambona alifanya haya akiwa ameshirikiana na Hassan Abdullah Kassim Hanga. Kwa hivyo Hanga alikuja akaeleza pia wakati mmoja, alikuja akaeleza alipokuwa nadhani hapo London au somewhere, alikuja akaelezea kuhusu jambo hilo na akaelezea masikitiko yake, akataka watu wasirudie makosa ambao wao waliyafanya. Alimweleza kijana mmoja kwamba sisi tumefanya makosa yetu, lakini vijana msirudie makosa ambayo tuliyofanya. Puuza makosa yapi? Akaelezea makosa ambayo ameyafanya na akamtaja pia Kambona. Wote wawili Kambona na Hanga walikuja wakasema baadaye kama njia yao ya kuelezea masikitiko yao na ambavyo mambo yalikuwa yamekwenda.
Aha, ninashukuru sana.
Naam.
Nisamee naongezea tu swali hapa kidogo.
Tafadhali.
Ukiacha hizi individual encounters kama hiyo ya Ali Muhsin na hiyo ya nyingine, Ali Muhsin nafikiri ni ilikuwa ni na Kambona na Kasim Hanga nafikiri ilikuwa ni huyu bwana mwingine ambaye umemtaja pia. Ukiacha hizo individual encounters eh, kuna mahali popote ambapo wamewahi publicly kudeclare ama kueleza kwa namna yoyote ile, iwe ni kwenye aidha kupitia redio ama andiko ama waraka ama televisheni ama kwa rekodi yoyote ile ambayo wamewahi kuiweka kwenye public records? Kuna mahala popote ukiacha hizo individual encounters ambazo walieleza ushiriki wao?
Hapana, si, si, sikumbuki, sikumbuki pengine, labda nasema wengine kama watakuwa wanakumbuka dokumenti zao au kitu tofauti na hicho, lakini sikumbuki chengine kwa hakika, sikumbuki pengine, sikumbuki pengine.
Asante. Aha.
Naam, Tambu.
Salamu alaikum.
Salam.
Kwa- Kwanza napenda kumshukuru Sheikh Mohamed kwa kutupa nini, kutuletea kukichambua hichi kitabu.
Waalaikum salaam.
Mimi nilikuwa na suala langu ambayo mpaka leo bado sijapata jawabu, kwa sababu Zanzibar kwa siku zile, Zanzibar ni ndogo kwanza, halafu na idadi ya watu ilikuwa ndogo, sio kama sasa hivi ukilinganisha sasa, na ilikuwa tushapata uhuru tuseme, katika serikali ilikuweko, ilikuwa hakuna kitengo cha intelligence kwa sababu takriban watu wengine ukiwauliza nakwambia kama zilikuwa kuna fununu, wengine watakwambia kulikuwa na zogo, wengine wanakwambia kutataka kutokea mapinduzi, walikuwa wanajua. Sasa intelligence ilikuwa kitengo cha intelligence Zanzibar ilikuwa inacho au hakina? Maanake hata kwa kitu kama kile ikawa hakijaweza kugundulikana kwamba kumeletwa silaha au kutataka kufanya kama mapinduzi. Asante.
Mara nyingi imeelezwa tangu tuona mbele kwamba ilikuwepo ukiita special branch, ilikuwepo kitu cha intelligence na kwamba kilijua kwa sababu hata mahojiano ya juzi ya mwisho ina Sheikh Nasir Abdul Riami tupo tunazungumzia kuhusu kifo cha Jamshid, alisema yeye mwenyewe kwamba Jamshid aliambiwa siku ile kwanza alikuwa amepita gari yake pale mjini kwenda kuzungumza kwenye duka la jamaa mmoja alikuwa rafiki yake, akamwambia Said, kama kesho nataka kutoka usiende, kwa sababu alikuwa na tabia kwenda kuwinda, alikuwa ni msasi, alikuwa Jamshid.
Na kwa anafanya hiyo kazi Jumamosi na Jumapili anaenda kwenye hiyo uwindaji. Akaambia kama kesho usitoe kwa sababu utakuwa na fujo. Aliporudi yeye akamwita nani, waziri mkuu, akamweleza. Waziri mkuu akamwambia ni kweli tumepata taarifa na tayari nimeshazungumza na mkuu wa polisi na mkuu wa kitengo branch maalum, wameniambia mambo yote yako sawa, ni kweli taarifa wanazo, lakini watadhibiti kila kitu. Maanake walikuwa na taarifa, taarifa zilikuwepo. Kwa hata watu wa kawaida wanasema kwamba ilikuwa siku ile pana taarifa zimezagaa mahala mingi kwamba leo kutakuwa na fujo, isipokuwa tu walizidogosha inavyoonekana walizidogosha wakaziona, ah, ni fujo za kawaida kama zile za 63, watapambana hapa pengine makabila na watu fulani na watu fulani, itakuwa jambo dogo tutaweza kulidhibiti. Lakini taarifa zilikuwepo, walizidogosha na wengine sema walizidharau, lakini si kwamba taarifa hazikuwepo, zilikuwepo taarifa. Upande mwingine kama ambavyo inaanza hichi kitabu kinaanza kutujengea shaka kwamba Waingereza walikuwa wanajua hapa anafanya kitu gani na wakiachia kitokezee. Maanake anajaribu kufanya comparison mwanzoni hapa kwamba similar situation ilipotokezea kwa upande wa Tanganyika na upande wa Uganda na upande wa Kenya, Mwingereza alizizima, alitumia polisi wake, majeshi wake kuzima. Kwa upande wa Zanzibar hakutumia chochote ile kuzima na badala yake kuna uwezekano kwamba hata askari siku ile waliokopo zamu waliondoshwa kwenye zamu zao. Tutasoma kwa mbele nadhani kitabu hicho, kitabu kingine, lakini kionyesha kwamba askari wa zamu waliondoshwa katika vituo vya kazi. Silaha kwa mfano silaha zilizokuwa Pemba, maanake baada ya kupinduliwa watu walikuwa na idea kwamba tuelekee Pemba sasa tukaweke ngome yetu kule, tuwe tuna serikali ambayo inajiongoza ikitokea Pemba. Jamshid akapinga akiwepo kwamba tusiendeni huko, lakini hakupinga akiwa kwa sababu, isipokuwa baadaye ikaja ikafahamika kwamba kumbe wakati mapinduzi yanatokezea, mkuu wa polisi wa Zanzibar ambaye alikuwa ni nadhani Sullivan akapiga simu Pemba kumwambia mkuu wa polisi kule kwamba hizo silaha zote kuzifanyeni ziteni hapo Unguja. Kwa hivyo ikawa hata kama angelikwenda Pemba asingekuwa silaha yote ile kuweza kutumia kwa ajili ya kujilinda. Kwa hivyo yes, taarifa zilikuwepo, zilisambaa, watu wakizijua, lakini mapuuza, dharau zilikuwepo, aidha kwa makusudi, kwa maana ya upande wa serikali ya Uingereza, au kwa kudhani tu kwamba halitakuwa jambo kubwa kama ilivyokuwa upande inavyoonekana kwa upande wa serikali yenyewe ya ZNP, kwa maana ya Mohamed Shamte na wenzake.
Shukran Sheikh Mohamed.
Na mimi nataka kuuliza kitu kidogo, sijui nasikika huko hivi. Brother Mohamed, hawa Algeria walivyoleta hiyo meli ya silaha walikuwa wanajua kwamba tunapeleka hii meli ya silaha kwa ajili ya kwenda kupinduliwa Zanzibar ama vipi? Ama walikuwa hawaelewi hilo swala, ndio maana wametuma tu hiyo meli?
Walijua na the very fact hilo swala nadhani huyu mwandishi wa kitabu hiki tunaona kwa mbeleni kwamba alikuja akakutana na Ahmed Ben Bella wakati mwenyewe ashapinduliwa wakati huo tena baadaye sina rais wa Algeria, akamuuliza swali lile hilo kwamba wewe umepeleka silaha kuna bin Khaldun wapi na ukaenda kapula ndugu zako kule wakauliwa wakanyanyaswa watu wangapi, hujihisi kwamba ulikuwa na responsibility dhamana kubwa sana? Akasema yeye alipeleka kwa sababu ya Pan-Africanism. Yeye Ben Bella ni katika viongozi ambao walipigania sana ile Pan-Africanism, umoja wa Kiafrika, na waliamini kabisa kwa dhati ya nafsi zao kwamba utawala uliokuwepo Zanzibar haukuwa utawala wa Kiafrika, ulikuwa utawala wa Waarabu wachache dhidi ya Waafrika waliokuwa ni wengi. Kwa hivyo walipeleka silaha ili kuweka utawala wa Afrika waliokuwa ni wengi, Pan-Africanism. Viongozi walikuwa wanaamini sana juu ya nadharia ya Pan-Africanism in that case. Benbella ni katika watu wa left pia walikuwa wanaiamini sana hiyo siasa. Kwa hivyo alimweleza, yes, ndio tulifanya hivyo. Nadhani aidha alikutana naye mwenyewe Ben Bella au alikutana na mshauri wa nani wa mambo ya Afrika wa serikali ya Nigeria ya Algeria wakati wa Ben Bella, aidha au mmoja wao, lakini tutakuta kwenye kitabu mbeleni kwamba alimkabili na akamuuliza swala hilo na jibu likawa ni hilo kwamba yes tulijua na tulipeleka silaha tukiamini kwamba tunafanya kitu sahihi kwa mujibu wa itikadi yetu, kwamba itikadi ya Kiafrika, Zanzibar ni nchi ya Kiafrika na Waarabu wachache wanaotawala pale hawapaswi kutawala. Watawala wa Afrika waliokuwa ni wengi ndio wenye haki ya kutawala pale. Kwa hivyo walifanya wakiwa wanajua wanachokifanya, wakiamini kwamba wako sahihi.
Nimepata swala dogo la niongeze hapo brother. Je, katika hilo nyuma yake kulikuwa kuna mkono wa Mwingereza au ni yeye mwenyewe tu huyo na rais wa Algeria?
Ah, na so, nani Algeria. Algeria kwanza Algeria ilikuwa iko chini ya Mfaransa, haikuwa chini ya Mwingereza, kwa hivyo hakuwa na mahusiano moja kwa moja baina yao. Lakini hapa pale mwanzo kama umesikia kwa unasikiliza, alikuwa amesema kwamba nadharia ya mapinduzi ya Zanzibar ni kama vile nadharia ya kitunguu. Kuna layers. Ukitoa gamba moja la kitunguu kuna gamba jingine, gamba jingine, gamba jingine mpaka unafika katikati ya kitunguu. Unaona?
Ndio ilivyo nadharia ya nini ya nadharia ya mapinduzi ya Zanzibar na au ni pweza ambaye ana mikono mingi. Kwa hivyo Algeria ni mkono mmoja tu ambao pengine nao pia ni mkono ambao una mikono yake mingine pia. Maana Algeria ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo ni waasisi wa Umoja wa Afrika, ni nchi ambayo iliamini kabisa juu ya ukombozi wa Afrika na iliamini kabisa kwamba natakiwa watu wa Afrika iwe huru kwa by principle wapeleka silaha au wapeleka Msumbiji, walipeleka kwa nia hiyo kwa nafsini mwao wakiwa wamejitosheleza kabisa kwamba tunafanya kitu sahihi. Mwingereza pia ni mkono mwingine. Mwingereza alishasema tangu mwanzo kwamba Zanzibar inapaswa kuwa haipaswi kuwa nchi huru, inapaswa kuwa nchi ambayo iko chini ya shirikisho aidha na Tanganyika au na Kenya. Kwa hivyo kuwa na serikali ambayo inasema Zanzibar huru, Zanzibar moja, ni serikali ambayo haina maslahi kwa Uingereza. Wasikitaka kuwa na serikali nayo inabakia madarakani. Huo ni mkono mwingine. Kwa hivyo kwamba walijuana wao kwa wao kwamba wanafanya kitu kimoja, sina hakika sana, siwezi kujibu swala hili kama wanaweza kuunganika kwamba nani Mwalgeria Ben Bella alijuana na Waingereza kwamba tunafanya kitu ambacho kinafanana kina malengo mamoja, na kama wanavyosema wengine pia kwamba si lazima iwe kwamba Mwingereza aliyafanya moja kwa moja yeye mapinduzi, lakini aliyaachia atokea akijua kwamba yanatokea. Tukisoma hichi kitabu huko mbele tutakuja kuta mambo mengi zaidi, au mwenyewe tunajiuliza yana majibu yake ndani yake huko kwenye kitabu. Asante.
Nilikuwa salamu alaikum kwanza jamani. Ah, na nakuja late kidogo lakini nimewasikia hapo.
Alaikum salaam.
Masuala ya Ben Bella nadhani ukisoma kitabu hichi cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru cha Ghassani kimeelezea vizuri kabisa na alijutia kama ulivyosema Sheikh Mohamed. Na swala la kunini nakumbuka niliwahi kutizama interview moja alizofanyiwa na nadhani Profesa Nur Ali Muhsin Barwani, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu, alielezea hiyo kadhia nzima ya watu kujua, na alisema kabisa hata waliposikia kwamba kuna hiyo shehena ya meli imekuja ya silaha wakajua tayari mambo. Kwa hiyo maanake they were aware about that clear kabisa, walikuwa washajua nini kinakwenda kutokea, labda ni uzito. Lakini sasa mimi swali langu Sheikh Mohamed ni kitu kimoja katika hii nukta hii kidogo inakuwa kama haiwi wazi zaidi Waingereza kushiriki katika mapinduzi ya Zanzibar especially na kukidhibiti kisiwa cha Zanzibar. Naona inakuwa hii kadhia ikifika hapa huwa inaelezwa kwa mafumbo mafumbo, especially zinapotakiwa zije facts na ushahidi. Aliwahi kumsikia Jussa mara kadhaa akielezea hii, lakini sikupata kujua ameizitolea wapi exactly au akatuelezea wapi, lakini yeye amesema kulikuwa na Telegram na amesema hata sasa hivi unaweza kuzipata ukienda sijui katika, I don't know it's in archives za bunge la Uingereza au katika maktaba gani sijui. Ndio hiyo nilikuwa nataka unisaidie kama utakuwa una any source of information juu ya hili, ambazo kwanza kulikuwa na Telegram ambazo zilikuwa kuna exchange, kulikuwa na barua vile vile ambazo ukitumiana sijui kama na wakati huo sijui kama ni governor au nani kwa wakati ule wa Zanzibar, na vile vile hata safari ya nani najua ile Al Muhsin Barwani alielezea alipokuja ile wakati ule alikuwa ni shadow of alikuwa ni chancellor, shadow chancellor of exchequers wa nadhani ni Kalaga kama sijakosea. Baadaye alikuja kuwa prime minister wa Leba miaka ya 70 nadhani katikati kama sijakosea, au late 60s if I'm not mistaken. Yeye alimwambia kabisa alipokuja kutembea Unguja, japokuwa wakati huo alikuwa hana wadhifa, alikuwa ni shadow chancellor of exchequers, lakini alimwambia wazi kabisa kwamba kuhusu Zanzibar kuwa na uhuru wake, you have to forget about this, kwa sababu tayari ishakuwa ni decision kwamba Zanzibar wasiwe huru, lazima wadhibitiwe. Lakini sasa mimi nilikuwa nachotaka kama labda Sheikh Mohamed, kama ushawahi kukutana nazo hizi ukatusaidia tupate kushare au hata kuzitafuta wapi tukazitafute hizo exchange letters ambazo alikuwa akitumiwa huyo mkuu wa Kiingereza alikuwa hapo Zanzibar na hizo telegram. Maana kwa mujibu wa Jussa anasema ziko sehemu, lakini sikuwahi kumsikia wapi akisema alizitaja tu telegram namba ngapi au barua namba ngapi kama hivyo. Tu- Ushawahi kukutana nazo labda hizo, wapi tunaweza kuzipata? Asante.
Asante ndugu yangu, mimi sijakutana nazo moja kwa moja uso kwa macho, lakini najua kwamba zimenukuliwa na watu wengi, na hivi karibuni nadhani zimekuwa nyingi yao zimekuwa declassified kwenye wizara ya mambo ya nje ya Uingereza ndiko ambako zinapatikana. Nadhani kuna kitabu kimeandikwa Itabidi nifanye homework yangu kidogo kuweza kupata jibu rasmi. Kuna kitabu kimeandikwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anafanya PhD yake, kwa hivyo ile thesis yake alofanya yeye alifanya kuhusu hiyo mahususi kuhusu hujuma ya Mwingereza kwa Zanzibar, na wakati ulikuwa tayari zimeshakuwa declassified hizo miaka mitatu minne mitano nyuma iliyopita, na tayari imeshapishwa kitabu. Nitafanya homework yangu alafu nikipata nitaleta hapa, lakini mimi binafsi sijapata kukutana nazo uso kwa macho, isipokuwa najua kwamba wote ambao au wengi ambao nimewasikia wakinukuu wamenukuu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, kwa sababu huko zamani ilikuwa ndio wizara pia ya makoloni, kwa hivyo ilikuwa documents zinapitishwa huko. Kwa hivyo katika archive yao karibu walizidi declassify hizo information zote. Kwa hivyo nikipata nitakuja hapa nitaziweka inshallah, lakini kwa sasa sijawahi kutana nazo soko macho. Asante.
Brother Mohamed, nimepata swali la nyongeza kutokana na maelezo ya Dr.
Nilitaka niseme.
Ibi kwamba kipindi hicho mfalme na uongozi wake walijua kwamba tunakuja kupinduliwa, na ilivyokuja meli hiyo, ilivyofika meli na wakasema sasa, na meli ishafika sasa, temu yote watu tutapinduliwa. Je, vipi walishindwa kujiorganize wakajikusanya pamoja kujitetea? Walikuwa hawana nguvu kipindi hicho, pengine kwa silaha au kwa vyovyote vile, ama kulitokezea nini mpaka wakaja kupinduliwa vile? Manake tukafa watu kwa mateso, manyanyaso, mambo yote yaliyotokezea yalitokezea zaidi kwa upande wa Zanzibar kuliko hata wale waliokuja kupindua. Maana yangu kwamba wale waliokuja kupindua hawakufa, hawakuumia kama tulivyoumia sisi. Sasa kipindi hicho mfalme alishindwa kujiorganize, alikuwa hana nguvu, wakati ni mamlaka na yeye ndo nchi yake, ama kulitokezea nini hapo mpaka ikawa vile kirahisi rahisi vile, brother Mohamed? Asante.
Tukichukua context ya wakati huo na sio wakati huu tutapata picha tofauti, kama ambavyo amekuwa amesisitiza hapa Tambu kwamba wakati huo kwa Zanzibar ilikuwa ni ndogo, watu ni wachache na vitu kama hivyo. Udogo na uchache wa watu ulimaanisha pia udhaifu, kwa sababu nyingi. Mojawapo ni kwamba tukumbuke kwamba nchi imepata uhuru tarehe 10 Disemba, imepinduliwa tarehe 12 11 Januari, maanake ni mwezi mmoja tu. Serikali hata kama ingelikuwa ina nini, haijakuwa na uimara wa kutosha ndani ya mwezi mmoja, haijaweza kufanya jambo lolote lile maana, kwanza inajipanga panga, inajiunda unda katika hali ilivyo, hata kama ingelikuwa ina kila kitu cha aina yake. Jambo la pili, haijaanza kuwa na jeshi. Zanzibar haikuwa na jeshi lake wakati huo, ilikuwa na polisi tu wa kawaida, na sehemu kubwa ya polisi hao walikuwa ni polisi ambao ni kutoka nje ya Zanzibar, ingawa wakati huo tuseme kwa sababu ilikuwa ni ndio nchi kwa ndio kwanza imetoka katika mikono ya Uingereza. Mwingereza alitawala pia Nyasaland, alitawala wapi? Kwa hivyo alikuwa anachukua polisi pia kutoka kote huko, anachukua polisi kutoka Kenya, anachukua polisi kutoka Nyasaland, lakini hali hawakuwa na jeshi, walikuwa na polisi tu wa kawaida, na hiyo special branch hiyo hapo ni ya upelelezi tuseme intelligence ya kuwa na jeshi, tuseme walikuwa na tayari mechanism yote ya kiserikali. Ikiwa kweli nadharia hii ambayo inatajwa ya kwamba ilishapangwa na ilishakusudiwa na madola makubwa ikiwemo Uingereza ambaye ndiye mkoloni wao ambaye ndio kwanza kaondoka na bado yupo, hajaondoka, kaondoka yupo, kaondoka yupo, si kwamba kaondoka moja kwa moja. Kama kweli walishapanga kweli kwamba wanataka kuiondoa serikali, washapanga kwamba wanataka kuipindua, wangeliweza je? Na wakati huo tunapozungumza miaka hiyo, Uingereza siku hizo ndivyo hivi ilivyo Marekani ya leo. Hata kama ilikuwa ishaanza kupoteza poteza nguvu zake, bado ilikuwa ina nguvu ambazo leo hii tunaweza kusema Marekani inazo. Kwa hivyo heli haikuwa kwamba ni ingeweza kufanya kitu baada ya hapo. Walikuwa na ugeni, hawakuwa na uwezo huo, lakini hata kama ungekuwa na uwezo huo hawakuwa na hizo nguvu ambazo zingewashindiki fedha, kama kweli nadharia hii inayosema ni ya kweli, vinginevyo si ya kweli. Lakini kama nadharia ya kwamba Uingereza ilishiriki, mataifa yalishapanga, maana ukiangalia huko mbele utakuta kwamba si tu wa mpango wa Mwingereza, lakini majirani wetu wote walikuwa washakuwa notified. Kenya ilikuwa ishakuwa notified, tutamkuta huko mbele tutakutana na Oginga Odinga babake huja Raila ambaye alikuwa waziri mkuu wakati wa Kenya, yumo katika mpango naye pia tutamkuta ndani yake yumo. Tutakuta kwamba tayari Tanganyika yumo katika mpango. Kwa hivyo Zanzibar ilikuwa ishazungukwa tayari, tayari ilikuwa imeshazungukwa, isingeweza kufurukuta kama hivi ilivyo leo. Leo hii tuseme kwamba Zanzibar inataka kuamua kufanya jambo lake, itaweza kufanya? Hawezi kufanya hata kidogo, tayari ilikuwa imeshazungukwa tayari. Haya, asante, nimetoa mchango wangu nadhani mpaka hapo. Kwa hivyo kama hakuna zaidi, nadhani kwamba tufunge hapo kwa leo, ili tuweze kurudia hapa tena kesho saa 3 Kwa mapenzi yake Mungu tuweze kusoma kuanzia mlango wa pili, mirengo ya kizalendo na mapinduzi, ambapo inaanza kuzungumzia kuhusu mikono mbalimbali ya mapinduzi na namna gani zilikuwa tunaweza kutajia, ama vipi? Kaka Alnabwa ndio kiongozi wetu.
Ah, mi nataka kabla hatujafunga nimwambie Benito katika swala alokuuliza lile kuhusu Hanga na Oscar Kambona. Nafikiri Hanga alipokwenda Uingereza wakati anatoka Guinea wakazungumza na Oscar Kambona. Nafikiri ndo hayo ulioyauliza Benito, namna gani Oscar Kambona alivyoelezea. Sijui kama nafahamika hivi ninavyokusudia kusema, lakini ndo hapo Oscar Kambona aliongea na Hanga, alafu Hanga tena akatoka hapo ndo akaenda Egypt, alafu akakutana na Ali Ameri, alafu ndo akaja Ali Ameri nani we, samahani, wakati ule Diria, yeah, Diria,
Diria, diria, diria.
Ndiyo.
asante, eh. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo tena ndo akaja akakutana na kuja Tanzania akakutana na alokutana nayo, lakini ukisikiliza katika simulizi za Amani Thani utasikia detail nzuri walichozungumza baina yao. Kwa hiyo mi nafikiri nimemalizia hapo. Kwa hiyo kama kesho inshallah tutaendelea katika sura ya pili, au unasemaje Gumzo?
Haya, sawa, inshallah.